Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atatuchukua,
Safari. Hallelujah.
tutakaa milele mbinguni.
Milele mbinguni.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Hallelujah. Yesu Kristo kabisa.
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana
Bwana nitakuona mbinguni.
nitakuona mbinguni.
Yeshema.
Yesu usifiwe, Yesu Kristo,
Hallelujah, hallelujah. Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa.
Mwokozi mzuri kabisa.
Yes, God.
Usifiwe
Hallelujah. Yes, God.
Yesu Kristo,
Hallelujah, hallelujah. Yes, God.
Bwana
Bwana nitakuona mbinguni.
nitakuona.
Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mnaendeleaje? Tunafurahi kuweza kuja mbele zenu tena tukiwa wazima na afya rohoni na mwilini.
Hallelujah.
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 Tunapenda kuwakaribisha katika kipindi hichi ambacho tutakwenda kushare na ninyi maneno ya Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah.
Glory, glory. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Tunapenda kuwakaribisha kwenye kipindi hiki ambacho tunaamini ya kwamba Mungu atatutembelea leo. Huku kwetu Marekani kuna snow, kwa hiyo hatukuweza kwenda kanisani leo. Kwa hiyo tumeamua kufanya ibada kwenye Facebook na tuko nyumbani kwetu, kwa hiyo tunaweza tukahubiri mpaka asubuhi. Hallelujah! Maana hatuna sehemu ya kuwahi. No place to go. Glory to God. Lakini tutakwenda kushare maneno ya Mungu. If you can share with your friends, hiki kipindi kama mnaweza kushare, please share so we can hear what the Lord want to talk to us today. Glory to God. Glory to God. It's good to see you this morning. Naamini sehemu nyingine is not morning. Sehemu nyingine inaweza kuwa ni jioni, sehemu nyingine mchana, lakini Mungu awabariki, tunawapenda. And tunamshukuru Mungu kwa this privilege to come before you. Mungu awabariki, tunawapenda sana. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Oh.
Utazame moyo wangu, maana wewe ni uzima.
Oh, utazame,
Utazame moyo wangu,
maana wewe,
maana wewe ni uzima. Hallelujah. Ema.
Hallelujah. Karibisha marafiki, kama ndio unajiunga, karibisha marafiki, tutafurahi sana. Glory to Jesus. Hakuna kama wewe Bwana,
Hallelujah.
ni wewe pekee duniani. Fadhili zako za milele, niwe mwamba na ngome yangu. Oh, Baba Mungu, Baba Mungu, na inua macho yangu kwako Baba, Baba Mungu, na inua macho yangu kwako Baba, utazame moyo wangu, maana wewe ni uzima. Oh, utazame, utazame moyo wangu, maana wewe, maana wewe ni uzima.
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. I feel his presence already. Sijui kuhusu wewe ambaye unatutazama, lakini tayari uwepo wa Mungu mahali hapa. Hallelujah. Yeah.
Hakuna kama wewe Bwana,
Yes, God. Yes, God.
ni wewe pekee duniani. Fadhili zako za milele, ndiwe wa mwamba na ngome yangu.
Ndiwe wa maana,
Oh, Baba Mungu, Baba Mungu, na inua macho yangu, macho yangu kwako Baba. Oh, Baba Mungu, Baba Mungu, na inua macho yangu, macho yangu kwako Baba, utazame, utazame moyo wangu, maana wewe, maana wewe ni uzima.
macho Utazame,
Utazame moyo wangu,
maana wewe,
maana wewe ni uzima.
Yesu, Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Rebeka. Kalaba.
Oh, oh, oh.
Helebesu.
Hallelujah. Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Selaba.
Roho Mtakatifu.
Roho
Mtakatifu,
ushuke juu yetu, tembea niguse, tembea, oh, niguse, mguse kila mmoja katikati yetu. Ha. Mguse kila mmoja katikati yetu, fariji roho zetu, fariji, fariji roho zetu. E Baba, e Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna kama wewe. Tazama, oh, matendo, tazama matendo,
Umetenda mambo makuu, wastahili
sifa. Oh, umetenda mambo makuu, wastahili sifa. Pokea, pokea sifa zote, pokea sifa zote.
One more time, Baba.
E Baba, e Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna, come on, kama wewe. Tazama matendo, tazama matendo, umetenda mambo makuu, wastahili sifa. Umetenda mambo makuu,
Umetenda, turudie.
Sifa.
Umetenda
Umetenda mambo makuu, wastahili sifa.
wastahili,
Umetenda mambo makuu, wastahili sifa. Pokea, pokea sifa zote, pokea sifa
zote. Pokea,
Pokea sifa zote.
Haleluya. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa Mungu wetu, unastahili kupewa sifa Mfalme.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ambaye hakuna Mungu kama wewe, wala hakuna aweze kufanana na wewe, maana matendo yako ni makuu, uweza wako ni mkuu, ukuu wako ni mwema Bwana.
Hallelujah. Sijaona kama wewe. Kola mandadabo. Hallelujah.
Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo na mchana wa leo katika jina la Yesu.
Ula Baba.
Tawala mahali hapa Bwana.
Sante Yesu. Hallelujah.
Sema na watu wako asubuhi ya leo, ukatuguse watumishi wako Bwana, maana tuna kiu na wewe, tuna kiu kuisikia sauti yako tena Bwana, maana wewe ni mpya kila siku asubuhi.
Hallelujah. Kula Baba soka laba. Ooh.
Haleluya, haleluya, mpya kila siku asubuhi.
Ooh. Ooh.
Mioyo yetu inakupenda, mioyo yetu inakuheshimu, mioyo yetu inakutazamia, mioyo yetu inakusubiria Bwana, kwa maana ni Mungu uliye mwaminifu.
Ooh. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Wewe upo kulitimiza neno lako, wewe upo kuyafanya yale ambayo umeyakusudia.
Malebebebe sukana na moya.
Haleluya, yes God, abosha.
Inamanda na bo. Seleyama kisenabo.
Yes Jesus.
Anana manda na moya se.
Oh yes God, yes God, aboshata.
Iniyabala kuniemene.
Yerianta.
Selelelele baba bada na moya.
Koramandi abokorababasekeya.
Sokana na mama manda na moya ki.
Terebaria kumba yanturukushikabayaya.
Yesu wetu.
Kerebariandia subranda yanta yakasokorabahai.
Yesu. Yesu tunakupenda.
Yebelalantokosi abakumpayanda yashokoboho.
Tunakupenda Yesu.
Ilalamansu kubayata yakoshakabahaya.
Haleluya.
Isotoroborina yateleke supaya.
Sijaona kama wewe.
Tirikia boshikia mantu kusutura bayeteya.
Mungu mwema.
Zibila mandoko shikibia nkoya.
Mungu mwema, sijaona kama wewe, sijaona Baba kama wewe.
Yeshetea kusa. Hallelujah. Shekebohosha.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema kuu, neema kuu, neema kuu, neema kuu,
Neema kuu, neema
neema kuu umenipa, ukafa ili niishi.
umenipa ukafa ili niishi.
Neema, neema kuu umenipa.
Neema kuu umenipa. Mamlaka.
Msamaha, msamaha mkuu.
Msamaha mkuu, msamaha mkuu,
Hey. Msamaha mkuu. One more time, msamaha. Msamaha mkuu.
msamaha mkuu, msamaha mkuu,
Msamaha mkuu. Msamaha umenipa.
msamaha mkuu
Msamaha mkuu umenipa.
umenipa Yesu, ukafa ili niishi.
Ukafa ili niishi.
E Baba, msamaha mkuu
Msamaha mkuu umenipa.
umenipa.
Na sababu tunaimba msamaha mkuu,
Hallelujah.
hujasamehewa Bwana. Ukisamehewa unayoyajua ni makubwa sana,
Ni kweli. E Baba,
ni furaha sana. Tazama jinsi gani pendo la Mungu
ndio,
alivyotusamehe dhambi zetu.
ni kweli kabisa,
Leo tunaitwa watoto wa Mungu kwa rehema za Mungu tu.
ni kweli.
Wako wengi sana bado hawamtaki Mungu, lakini hebu jiangalie wewe, eti unamtaka Mungu.
Hallelujah,
Si ni wema wa Mungu jamani?
hallelujah, ndio,
Mungu akubariki sana. Usiache kukaribisha marafiki zako tunapoendelea kumwabudu Mungu.
hallelujah,
Lazima Roho Mtakatifu atutembelee. Hii sio show. Hii sio show, hii ni ibada.
hallelujah, ndio, hallelujah.
Hii sio show. Hii sio show. Hii ni ibada. Labasa dadaba.
Kupe.
Kumbuka nosikia. Shukuru.
Hallelujah. Oh, tunakupenda Yesu, tunakuheshimu Bwana. Tukuka mahali hapa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Baba.
Roho wako akatutembelee Bwana.
Karibu Roho Mtakatifu.
Unafungua mioyo yetu tuweze kuguswa na wewe.
Lelelele mande na bo Yesu.
Unafungua mioyo yetu tuweze kuguswa na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kona na manda na ba yasa. Hallelujah, Jesus.
Kwa damu yako Bwana tumepata kibali mbele zako Mfalme. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Ukatuguse Bwana, tuoshe kwa damu yako, tusamehe dhambi zetu Bwana.
Asante Yesu.
Tunahitaji utakaso wako sasa kwa jina la Yesu, ili uweze kusema nasi, ili uweze kuponya nafsi zetu na roho zetu Bwana.
Hallelujah. Yes, Lord.
Takasa mioyo yetu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Tuoshe kwa damu yako Bwana.
Yes, God.
Hatutaki kuwa kama tulivyokuwa.
Yes, Lord.
Hatutaki kutembea kama tulivyokuwa tunatembea.
Yes, Baba.
Tunahitaji utufanye upya mchana wa leo, tufanye upya asubuhi ya leo, tufanye mpya jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Daddy.
Tawala Bwana, tawala, tawala, tawala katika nyumba zetu, tawala katika nyumba zao kwa jina la Yesu,
Have your way in this place, Holy Spirit. Have your way in this place, Holy Spirit.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh, we worship you, we worship you.
Yes God, yes Jesus, yes Lord, hallelujah.
We worship you, we worship you, King of glory. We worship you, we worship you, King of glory.
We worship you Jesus, hallelujah.
Nobody else but you, King of glory.
Yes God,
I've never seen the righteous forsaken, neither their children begging for bread.
yes God, ndio.
You are holy.
Yes God,
You are so mighty in this place.
hallelujah.
Oh, Holy Spirit, have your way.
Yes God,
Have your way in this place.
yes Jesus, yes Lord, yes Lord.
Thank you, Jesus.
Tawala Bwana,
Tawala Yesu.
tawala Yesu,
Tawala Jehovah.
tawala Mwokozi, tawala Simba wa Yuda, tawala Bwana wa mabwana, tawala kimbilio letu, tawala msaada wetu, tawala ulinzi wetu, tawala kwa jina la Yesu, tawala utufanikishaye, tawala unayetutambulisha, tawala kwa jina la Yesu, tawala kwa watoto wetu Bwana, funika watoto wetu kwa damu yako Bwana, waongoze safarini kwa jina la Yesu.
Tawala Jehovah. Tawala Jehovah. Tawala Jehovah. Tawala Jehovah. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God, glory to Jesus.
Glory to Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Unastahili Bwana, unastahili Mwokozi.
Hallelujah. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, tumuinue Mungu wetu leo, tumuinue Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Hallelujah. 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 Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
ainuliwe Bwana wa mabwana.
Hallelujah. Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Glory to God.
Glory to Jesus.
Glory, glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. I love that song, Mama.
Glory, glory. Hallelujah. Endelea kuimba.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Endelea. Ya Baba, ya Yesu, Baba ainuliwe leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Yeah. Tumuinue Mungu wetu leo, tumuinue Bwana wa mabwana, ainuliwe,
Tumuinue ndiyo Bwana, haleluya. Ainuliwe leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana. Oh, mbinguni kuna makao mazuri sana,
Una makao mazuri sana,
Glory to Jesus.
Jesus, Jesus.
Hallelujah.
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 Sante Mwokozi.
Glory to Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Glory to Jesus. Mungu awabariki sana.
Sante Mtakatifu.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Asanteni sana for joining us today.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kupata neema.
Hallelujah.
Ni neema ya Mungu kuweza kuwa na nafasi ya namna hii, hata kuweza kumwimbia Mungu, hata kuweza kukaa kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, kuweza kuhudhuria kipindi hiki.
Hallelujah. Sante Mwokozi. Hallelujah.
Somebody is in the hospital and cannot have this chance.
Ni kweli.
Yuko mtu hospitalini hawezi kuwa na nafasi kama hii.
Kweli kabisa.
Somebody is in trouble. He does not even desire to be on Facebook. Yuko mtu mwingine yuko kwenye matatizo, hata hana hamu ya kukaa kwenye Facebook kusikiliza mafundisho.
Ni kweli.
Lakini kwa neema ya Mungu ametupa kuweza kuwepo nyumbani mwake kupitia Facebook Live.
Amen.
Mungu awabariki sana. I pray that the presence of the Holy Spirit will touch you today.
Hallelujah. Sante Mwokozi.
Ninaomba Roho Mtakatifu uwepo wake ukuguse.
Hallelujah.
Don't want you to leave this place the same way you came in.
Yes, God. In the name of Jesus.
Sitaki uondoke vile ulivyoingia katika Facebook Live hii.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
It is my desire that the Lord speaks to you.
Kwa damu ya Yesu. Ndio Bwana.
Natamani sana Bwana apate kuzungumza na wewe.
Kwa jina la Yesu.
Somebody is tired of walking after God's righteousness.
Kwa damu ya Yesu. Yes, God.
Yuko mtu amechoka kumfuata Mungu, kufuata haki ya Mungu.
Ndio. Ndio.
But God today, Mungu leo, Mungu anataka kukugusa, anataka kukuinua tena.
Jesus. Ndio. Watie nguvu tena. Tie nguvu tena Bwana. Kwa jina la Yesu.
Usikate tamaa.
Kwa jina la Yesu.
Haujatenda dhambi ambayo Mungu hasamehe.
Kwa damu ya Yesu.
There is no sin that God cannot forgive.
Katika jina la Yesu. Ndio. Yes.
God desires you back in his life. God desires you back in his hands.
Hallelujah. Yes, God.
Mungu anataka umrudie tena katika jina la Yesu Kristo.
Ni kweli kabisa. Hallelujah.
Usiache kukaribisha marafiki zako, usiache kushare, share kwenye Facebook, share. Kama haujashare, that's our greatest request. Tunachokuomba kikubwa sana, share kwenye Facebook yako.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor Nnunu. Nashukuru sana maisha yake na kumpenda Mungu kwake.
Amen, Pastor.
Anakuwa, ukikaa na huyu mama ukawa na moyo safi, ukikaa na huyu mama ukawa una moyo wa kutaka tu kumjua Mungu, hauna shughuli zingine, unataka kumjua Mungu, utafurahi sana. Yeye ni mafuta yanayokufanya uende mbele. Tunajua mafuta ni Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake amemfanya na yeye kama nabii kwenye maisha yangu. Yeye mimi kwanza ndio nabii wangu huyu.
Jesus.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yake. Nashukuru Mungu sana anavyomtumia. Mungu awabariki sana na nashukuru Mungu kwa yote ambayo anatufanyia hata ANBC. Tunaendelea mbele, kanisa linaendelea mbele. Leo hatukukutana kwa sababu huku kwetu snow ni nyingi, na hapo tunapofanyia ibada snow ikijaa unaogopa watu wasije wakaanguka, hasa watu wazima. Panakuwa na snow sana kwenye parking. Lakini tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya yote. Tuna neno la Mungu, tunajitahidi liwe neno fupi la kukutia moyo.
Hallelujah.
Ni neno linalohusu the difference between a processed Christian and unprocessed Christian. Tofauti kati ya Mkristo aliyepikika akaiva, Mkristo aliyepikika akaiva, na Mkristo ambaye hajapikika akaiva. Sasa kuna kupikika na bado unaendelea kupikika mpaka uive. Halafu kuna kupikika ukiwa bado kwenye kupika hujaiva unaruka. Na kuna yule ambaye hajapikika lakini ni Mkristo, na yuko yule ambaye ni Mkristo hajapikika na hataki kupikika. Leo tutaangalia tu vitu vichache vya muhimu sana vya kukusaidia usichomoke Bwana anapokupika. Kila mwanajeshi ambaye ameonesha kuwa imara ndani ya jeshi alipikwa kwanza. Kila Mkristo ambaye amekuwa imara katika imani, sio katika dini. Imara katika imani, sio katika dini. Mkristo yote ambaye amekuwa imara katika imani, imani ya kumwamini Mungu na kuliamini neno la Bwana na kutenda neno. Tunaweza kuwa tunasema tuna imani katika kutenda neno, imani katika kumwamini Mungu, lakini kwenye kutenda neno kukawa kugumu.
Tutayaangalia mambo muhimu na mama leo ndio atazungumza. Karibisha marafiki zako wote, share kwenye Facebook, share as much as you can. Mama atatushirikisha neno zuri sana leo. Mungu awabariki sana. Karibu mama, karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Kwanza napenda kuambia kwamba namthamini kila mmoja wenu, kwa sababu Mungu aliyetuita alituita kwa ajili ya shamba lake, alituita kwa ajili ya watu wake, alituita tuwatie moyo watu wake, alituita tuwaombee watu wake, alituita tufanye vitu kwa ajili ya watu wake.
Hallelujah. Ndio. Jesus. Jesus. Come on mama. Come on mama. Come on mama.
Imagine Yesu alikuja duniani, lakini alikuja kwa ajili ya nafsi ya mwanadamu.
Jesus.
Yaani kufa kwa Yesu na kila alichopitia Yesu, kupigwa, kila kitu, it was because of the soul, nafsi ya mwanadamu.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu, si tulio wachungaji hatupashi kucheza na nafsi za wanadamu.
Jesus.
Haleluya. Kwa hiyo najua ya kwamba leo ni mtumishi kwa sababu Mungu anataka, ni kama unamwagwa,
Hallelujah. Hallelujah. Jesus.
unatengwa na kupikwa na kusongwa songwa na kufanyiwa vyote ili wanadamu waweze kupona.
Jesus. Jesus.
Haleluya.
Jesus.
Na ukilielewa hilo, mtumishi wa Mungu, unapofikia kwenye process, unakubaliana na process, kwa sababu without the process there's no man of God.
Hallelujah. Jesus. Yes, God. Come on. Jesus.
Huku Marekani tuna vitabu wanasoma The Making of a Man of God, The Making of a Leader,
The making. Utengenezwaji wa kiongozi.
The Making of a Christian.
Utengenezwaji wa Mkristo. Mkristo anatengenezwa.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba akachukua udongo akafanya nini?
Come on.
Akaufinyanga, hata bohoshataya, akaufinyanga alafu akafanya, akaweka pumzi.
Jesus. Yeah. Come on. Come on. Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile ilikuwa ni process.
Come on, mama.
Haleluya. Kwa hiyo hakuna anayeweza kuwa mtumishi wa Mungu kama hajapitia kwenye process.
Jesus.
Every one of us, we have to go through some things
Kila mmoja wetu lazima apitie vitu fulani.
ili tuwe watumishi wa Mungu wa kweli, ili watu wakikuangalia wanamuona Mungu.
Hallelujah. Come on. Come on.
Unajua Biblia inasema ya kwamba kwa nini leo hatuwezi kuwa influence watu wengi, Pastor Donis?
Jesus.
Wakati wa Yesu, Pastor, kulikuwa kuna magari.
My.
Lakini Yesu alikuwa anatembea anaenda kwenye miji, anaibadilisha miji mizima.
Ndio. Ndio.
He turned the cities upside down.
My God, my God, my God.
What? Because of the power that he alikuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Yesu hakuwa na Twitter, Yesu hakuwa na Facebook, Yesu hakuwa na text, hivi vyote ambavyo tunavyo leo.
Facebook. Text. Hata cell phone.
Lakini the things ambazo Yesu alifanya is unbelievable.
Mama, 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 mama.
Hallelujah. Hiyo inakuonyesha kwamba process ya Yesu ilikuwa sio mchezo.
Jesus. Come on. Come on.
Na hapa kuna swala la submission. Kwa sababu Mungu anaweza kukuprocess lakini labda wewe hutaki kusubmit.
Jesus.
Hallelujah. Kwa hiyo tunapopitishwa kwenye process, lazima tujue kusubmit to the will of God.
Ha. Tusaidie Yesu.
Lazima kujua kushuka, kukubaliana na mapenzi ya Mungu.
Tusaidie Yesu.
Sio wote ambao wataweza kufikia kule ambako Bwana anawapeleka. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu you can start well.
Hallelujah. Ndio.
Unaweza ukaanza vizuri lakini ukamalizia vibaya.
Ndio. Mungu tusaidie.
Kwa nini? Kwa sababu lazima ukubaliane na process.
Kabisa.
Kubaliana na machungu, kubaliana na rejection, kubaliana na affliction, you know, unapoendelea ile process inaendelea, inaendelea, inaendelea.
Kabisa. Kabisa. Process. Kupikwa, kupikwa, kupikwa. Come on.
Hallelujah. Nina mengi ya kusema kuhusu process.
Hallelujah.
And I believe sitaruka vitu ili niweze kuwasaidia wale watumishi wa Mungu ambao wanatembea na Mungu, wanasema mbona mimi nateswa?
Ndio. Ndio.
Mbona wananisengenya?
Ndio.
Mbona nafikiria kama kuacha, mimi nitaviacha.
Ndio.
Usiache. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye process.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inawezekana uko Gethsemane, inawezekana uko kwenye cross msalabani, lakini kumbuka ya kwamba kutakuwa na siku ya ufufuo wako.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna ambacho kinatengenezwa na kusongwa songwa ambacho Mungu hata kiexalt.
Jesus. Jesus. Jesus.
Hallelujah. Kwa hiyo tunaona katika watu wote ambao waliitwa na Bwana, kila mmoja alipita kwenye process.
Hallelujah. Ndio. Come on.
Na kwa nini Mungu anakupita kwenye process?
Aha.
Kwa nini Mungu anakutenga? Kwa sababu anataka kukufanya vile anavyotaka.
Ndio.
Unapokuwa na mume au unapochumbiwa, mnapokuwa na mchumba wako, hampendi kuwa na watu wengi, mnapenda kuwa wawili wawili, ili muweze kujazana, ili muweze kufingamana, ili niweze kukuform the way I want.
Come on. Ndio. Ndio. Huo ndio ukweli sasa. Aha. Kushibana. Aha.
Kwa hiyo ninapokutenga na kujaza vyangu, kwa hiyo unapokuwa unaondoka, hakuna mtu anaweza kudanganya kuhusu mimi.
Nakuwa wawili tu. Ndio. Ndio.
Na inawezekana kuna wengine watakwambia ukweli kuhusu mimi, lakini kwa sababu nimesha spend time na wewe for so long, ukiangalia vitu ambavyo wengine unasema mimi Mimi yule nishampata.
Ndio. Come on, mom. Yes. Ndio.
Na Mungu ni hivyo hivyo. Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Ndio.
Anakutaka wewe uwe wake.
Hilo ni neno la msingi tulijue kwamba kwanza Mungu tunayemfuata ni Mungu mwenye wivu.
Alabasatabohota. Ela la mandele bokorababasa. Haleluya.
Tena wivu mkubwa. Endelea mama.
Anakutaka wewe uwe wake.
Haha.
Hataki muwe mnagabulana na watu wa Kongo, wanasema kubagulana mkuu.
Hataki mchanganye. Changie na mtu.
Hataki muwe yani una huko huko huko.
Aha.
Anataka mind yako.
Come on mama.
Do you know?
Ndio.
Let me niingize kakitu hapa.
Wakati mama anaendelea kuzungumza, unaona hapa pembeni kwenye Facebook yako, ukiangalia hapa pembeni kuna kidole cheupe na duara ya blue, alafu kuna moyo pale pembeni. Unapogusa ule moyo unatuonesha kwamba unaguswa, unabarikiwa. Kwa hiyo kuna Tumaini Kaisi, kuna wengine, mama Mungu akubariki, wanagusa sana huo moyo. Sisi hapa tunatiwa moyo kwamba watu wanaelewa, wanapokea neno. Kwa hiyo usichoke kugusa huo moyo hapo unapoendelea kubariki. Ni sawa sana kusema amen amen unapogusa ule moyo. Ni sawa sana kusema amen amen. Karibu. Endelea mama.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa hiyo nataka kusema kuna kitu nataka nikiingize ambacho najua kitatusaidia wengine wetu.
Ndio.
Hallelujah. Unajua Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu asiyebadilika.
Ndio.
Is unchanging God.
Ndio.
Lakini ni ajabu Mungu asiyebadilika ametengeneza vitu vinavyobadilika.
Ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
Hiki nakiongea hata pastor nataka kusikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba Mungu asiyebadilika anatengeneza vitu visivyobadilika.
Aha. Come on.
Kwa sababu wewe ukiwa ni mtu ambaye haubadiliki utakuwa kama Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ameweka miti. Pastor, miti inabadilika.
Ndio.
Mti ambao nimeuona miaka 10 ijayo nikienda leo unakuwa umezeeka.
Tofauti kabisa.
Mwanadamu, mimi na wewe tunabadilika.
Ndio.
Tulivyokuwa last year sio tulivyo leo.
Ndio.
Watoto wanabadilika, nyumba zinazeka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote duniani vitapita na kubadilika.
Ndio.
Lakini ukumbuke Mungu aliyetuumba, yeye ni Mungu asiyebadilika.
Come on. Come on.
Sasa unapokuwa unamfuata Mungu, mnisikilize kwa makini sana watumishi wa Mungu.
Ndio. Speak mama.
Mnapomfuata Mungu, mjue mnamfuata Mungu asiyebadilika.
Jesus.
Mungu sio kama mume wako ambaye leo anakuahidi kesho, leo kitu kesho anabadilika.
Come on.
Mungu sio kama mtoto wako.
Come on.
Mungu sio kama rais wa nchi yako.
Jesus.
Mungu sio kama balozi wako. Mungu sio kama bosi wako.
My goodness.
Kumbuka unamfuata Mungu asiyebadilika.
Habadiliki.
Nimempata asiyebadilika.
Come on.
Yesu hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Kumbuka unamfuata Mungu asiyebadilika.
Ha.
Na kwa sababu habadiliki, ndio maana tunamfuata.
Jesus. Ah. Ndio.
Kwa sababu habadiliki, ndio maana tunamwamini.
Habadiliki.
Kwa sababu habadiliki, ndio maana tunajipendekeza. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu habadiliki.
Come on.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmeishika hiyo?
Ndio.
Na huyu Mungu asiyebadilika anasema mimi ni mwanzo na mwisho.
Ndio. Ndio.
Anasema I'm the beginning and the end.
And the end.
Kwa hiyo anapo deal na wewe au anapokuprocess wewe, anakuprocess the way yeye anataka.
Jesus. Aha. Aha. Anataka. Ha.
Na kwa sababu ni Mungu asiyebadilika, ana principle zake.
Ndio.
Ngoja nikutolee mfano.
Ana kanuni zake. Ndio.
Ukijenga nyumba, ukishamaliza kuijenga nyumba,
Come on. Ndio.
unaweza ukapanga makochi.
Ndio.
Kesho ukija unasema ngoja nibadilishe makochi niyaweke hivi.
Ndio.
Ukienda chumbani kwako, una uwezo wa kusema hiki chumbani kwangu ngoja nibadilishe hiki kitanda, nikisukume kikae hivi, makabati yakae hivi.
Aha. Ndio. Come on.
Kwa hiyo you can change things in the house.
Jesus.
You can move things in the house.
Aha.
Unaweza ukaamua, you know what? Mimi sipendi haya madirisha, ngoja niang'oe niweke mengine.
Aha. Ndio.
Lakini kitu kimoja ambacho huwezi kufanya, huwezi kuvunja kuta.
Ha.
Huwezi ukaja leo nyumbani ukasema ngoja niondoe huu ukuta afu nifanye. Nyumba itafanya nini?
Ni process ngumu sana.
Nyumba itafanya nini?
Itakwenda chini.
Narudia tena, nyumba itafanya nini?
Itaanguka.
Kuta sio vitanda, kuta sio viti, kuta ni principles.
He. Ha. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu wetu habadiliki, anayeishi na Mungu lazima ajue Mungu ana principles ambazo hazibadiliki.
Come on. Kula basi mandabo.
Kwa hiyo hauwezi wewe kuwa mtumishi wa Mungu ukapata revelation ambayo ina dhambi ndani ukasema Mungu amebadilika.
Ndio. Mungu wetu saidie.
When you read his word, his word is firmed.
Jesus.
Na nisikia watu wa Mungu, neno lake halibadiliki. He is a firm.
Firm.
Kwa hiyo huwezi ukapata any revelation, mafunuo yoyote
Firm. Come on.
Ha.
ambayo atafanya useme, unajua mimi Mungu aliniambia naweza nikanywa nikavuta sigara,
Yaani wewe Mungu amekuruhusu uvute sigara,
lakini wengine unaowahubiria wasivute sigara,
wasivute. Wewe Mungu amekuruhusu wewe unakunywa.
lakini wengine Mungu amewambia wasinywe.
Si unaona mchanganyo huo?
Wao Mungu amekuruhusu uwe na wake wawili na yule wa asili uliye naye kanisani, lakini wengine hawaruhusiwi.
Unaona eh? Unaona mkorogo huo?
Sasa hiyo sio principle ya Mungu.
Come on.
Mungu, unajua nilikuwa nasoma asubuhi ya leo, watumishi wa Mungu, nimeogopa.
Ha. Stay tuned.
Biblia inasema kwamba Mungu, Daudi alikuwa a man after his heart.
God's heart.
Jamani, nasikia Daudi alikuwa
A man after God's heart.
hivi. Nyie mnajua the reason the house of David Mungu aliruhusu uharibifu?
Talk to us.
Sijui kama mnajua kuna vitu the house of David walipitia.
Jesus.
Hivyo vitu ambaye alivisababisha alikuwa ni Daudi.
My goodness.
Na hiyo ndio ambayo watumishi wa Mungu hatufundishwi. Watu wa Mungu hatufundishwi the consequences ya vitu ambavyo tunavifanya, alafu mimi sitalipia but my kids will pay.
Mama anazungumza, sikiliza kwa makini, na kama hujashare kwenye Facebook, share. Sikiliza, anasema hivi. Consequences, kuna vitu unafanya leo, consequences zake watoto watalipia. Mama anazungumzia hiyo consequences. Ukumbuke, every action has reaction. Every action has a reaction. Kila tendo, kila kitu unaamua kufanya huwa kinakuaga na matokeo au kinakuwa na matunda. Tunachonyimwa kujua ni ukubwa au udogo wa matunda. What we don't know is the magnitude of the reaction. We don't know how big, how serious, how long, how tall, how deep the reaction would be. We take actions of different kind. Tunachukuaga hatua mbalimbali, tunafanya tu maamuzi. Hatujuagi baada ya kufanya hilo hatua. Unaamua kulala na mwanamke, unaamua kulala na mwanamume, unaamua kuiba, unaamua kufanya hivi. Hujui baada ya hicho kutatokea nini. Talk to us, mama. Jesus.
Au unaamua kusema vitu. Biblia inasema kwamba ulimi unafananishwa na moto.
My goodness. Huh.
Yaani ulimi ni kiungo kidogo, lakini balaa lake.
Jesus.
Anasema kwamba mtu mtakatifu ni yule ambaye anaweza kuzuia kinywa chake kisinene uovu.
Huh.
This tongue, imagine, chukua mwili wako wote.
Come on, mama.
Ulimi ni kiungo kidogo katika huu mwili wako wote.
Come on. Ndio, mama.
Ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake. Ulimi, Pastor Donis, ndio umenifanya mimi na wewe tumeoana.
Ndio.
Usingenisemesha, ningekuelewa.
Jesus, ungenielewa.
Ulimi huo, ulimi ni hatari. Ulimi ndio ulifanya Mungu akaumba dunia. Alisema, alinena.
He spoke. Let there be light.
Hey, ikatokea.
And there was light.
Kwa hiyo ulimi uliopewa, kinywa ulichopewa kina power kuliko wewe unavyofikiria.
Aha. Jesus. Hallelujah.
Amen. Ngoja nitoke huko nisiende huko. Hallelujah.
Hiyo peke yake tu.
Kwa maana tu kwenye
Hiyo tu peke yake ya kutambua the power of your tongue. Hiyo peke ni somo la kutusaidia. Maana yake some things if you don't speak, vitu vingine usipotamka kwamba kuanzia leo nimesema, kuanzia leo marufuku. Jesus, God, talk to us, mama.
You gotta talk to yourself.
Jesus, you preaching good, mama.
And anyway, ngoja tusogee kidogo. Unajua makanisa mengi yanavunjwa na kina mama,
Ha. Makanisa mengi yanavunjwa na akina mama. Point hiyo.
na makanisa mengi yanajengwa na kina mama.
Na makanisa mengi yanajengwa na akina mama. Tunawapenda sana akina mama.
Na aliyemwangusha Adamu alikuwa ni mke wake.
Aliyemwangusha Adamu alikuwa ni mwanamke. A power of a woman. Msicheze na wanawake jamani.
Aliyemuadvise, nilikuwa namwambia jana Pastor Donis kwamba inashangaza kwamba Adamu ndio alikatazwa kula tunda. Alipoletewa tunda na Eva hakumuuliza maswali, naye alilila tu, kwa sababu Eva alimwambia kwamba nimeambiwa kule tutakuwa kama Mungu.
Ndio.
Alipashwa amuulize kwamba wewe sio kama ile tunda tumekatazwa na Mungu aliongea na mimi mwenyewe.
Jesus. Come on.
Kwa hiyo nikamwambia Pastor Donis, it's so amazing kwamba mwanadamu akikosea anaweza kusababisha na wewe ukakosea.
Jesus. Ndio.
Kwa sababu Eva alipokula lile tunda, I believe alisikia changes kwenye mwili wake. Maana Biblia inasema once walipolila lile tunda waligundua wako uchi.
Unasikia hiyo point, unasikia hiyo point, unasikia.
Walipokula lile tunda waligundua wako uchi.
Yule mwanamke asiniambie kwamba yeye alipokula lile tunda hakusikia mabadiliko. Alipashwa amwambie mume wake kwamba nimekula lile tunda ambalo Mungu amekataza.
Jesus.
Wewe bwana usile, kwa sababu ukila utakuwa kama mimi.
Jesus. Jesus. Badala ya kumwambia mume wake, sasa mimi kitu nimekula nasikia vingine vingine, wewe usiguse, alimpelekea naye agonge.
Hey! Ile wote waende kwenye zizi moja. Haleluya.
Jesus.
Naongea na wale ambao mmeathirika lakini unataka kumwathiri na mwingine. Mungu akusaidie.
Come on. Come on.
Ukijua umeathirika, you have HIV, muombe Mungu akusaidie akuponye. Usisambaze kwa wengine. Kwa nini? Is a nature, is an evil nature of human being. When yuko kwenye trouble, anataka everybody aingie kwenye same consequences.
Nasikia.
So when we don't have a wisdom of God to discern the motives of people, when we don't have a wisdom
Tunapokuwa hatuna hekima na hali ya utambuzi, roho ya utambuzi
and discernment, tunapotea.
ya kuweza kuja kujua nia za ndani za watu ni hatari sana. Mama anazungumzia kitu cha muhimu sana jamani, tusikilize kwa makini. Tabia ya mwanadamu anataka akiwa affected au akipata akiathirika akamwathiri na mwingine, hata sio tu kwa ukimwi peke yake, hata inaweza kuwa ni kwenye chuki. Ukimchukia fulani unataka na kila mtu amchukie.
Hey, Jesus!
Mtu akikuwa unataka na kila mtu ubebe, kila mtu amchukie.
Hey!
We ni roho isiyotokana na Mungu. Leo kuna injili iliyo hai mahali hapa, usiache kushare.
Jesus! Hasha!
Kuna injili iliyo hai mahali hapa. Adam, Eva alipokula tunda akasikia amebadilika, akaona ngoja ampatie na mume wake pia. Maana yake anaendeleza kilichotokea kwake. Twende mama, twende kazi, twende kazi.
Hallelujah. Na kitu cha ajabu ni kwamba yule alilishwa tunda akalila, lakini ilipokuja kwa Yesu, unajua Adamu na Eva hawakuwa processed, Pastor Donis.
Jesus. Ndio. Jesus.
Adamu na Eva hawakuwa processed. Adamu na Eva waliamka all of the sudden wako duniani.
My goodness.
Ni ukweli uongo?
Kweli.
Waliamka na authority, waliamka na power. Biblia inasema kwamba I've given the power and the dominion.
Come on. Come on.
Waliamka with everything. Adamu aliamka tu akaambiwa wape wanyama majina kwanza.
Come on. Jesus.
Peana jina, peana jina, peana jina. Power hiyo na authority.
Jesus. Haha.
Kwa hiyo hakujua process. Hakujua kwamba kwa sekunde moja anaweza akapoteza authority yote aliyonayo.
Kwa sekunde moja.
Kwa sekunde moja kumdisobey Mungu, huwezi kujua ni nini utapoteza.
Dhambi ya disobedience, dhambi ya kutokutii. Songa mbele mama.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wale they were not processed.
Come on.
Lakini alipokuja Adamu wa pili, Adamu wa kwanza alikuwa ni kwenye bustani ya Eden. Lakini alipokuja Adamu wa pili ambaye alikuwa ni Yesu, shetani alimjaribu kwa majaribu yale yale.
Ndio.
Kule alimwambia ukila ile tunda utafanana na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hao wakatamani kufanana na Mungu.
Jesus.
Alipokuja kwa Yesu alikuwa anaongea na Mungu.
Ah.
Kwa hiyo alipomwambia kwamba ukisujudu nitakupa vitu vyote, Yesu akamshangaa. Sasa utanipaje vitu vyote wakati vitu vyote ni vya kwangu?
Vya kwangu. Come on now.
How are you going to give me all this thing and all this thing belongs to me?
They're mine already. Yeah. Hey. Talk to us.
Unasikia? Kwa hiyo hapo inaonekana kwamba aliyekuwa processed, Baba Don, ni vigumu kudanganywa.
Ndio. Rudia tena. Aliyekuwa au.
Aliyepitishwa na Mungu wa mambo mazito, shetani hamdanganyi danganyi ovyo, inabidi atumie msuli kwenda kudanganya.
Haha. Aliyepikika akaiva, kumdanganya ni kazi.
Ni kazi. Lakini wale ambao bado
Hatujapikika vizuri.
hatujapitishwa kwenye process, is easy kuweza kuchukuliwa na kila upepo, kuweza kuchukuliwa na kila unabii, kuweza kuchukuliwa na kila upepo na kila manabii na kila mazungumzo na kila doctrine.
Upepo sasa. Ah! Ah! Ah!
Kwa hiyo lazima kukubali kuwa processed ili Mungu aweze kutupeleka pale ambapo tunapashwa.
Ah! Mungu atusaidie.
Sasa ngoja niongeze kitu. You wanna say something Pastor?
Je, mama.
Endelea.
Na Mungu anapokuwa anakupitisha akupike. Kumbuka, hakupikipiki ovyo ovyo, hachukui jiko hili akakutoa jiko hili haraka haraka hujakolea akakupeleka jiko jingine, na wewe huchagui jiko. Mungu ndio anachagua jiko. Kwenye jiko hili nitakupika kwanza, hatua ya kwanza mpaka uive sehemu ya kwanza. Kuna mahali Mungu anakuweka, usitoke hapo. Hapo ndipo utapikika. Ukikimbia kimbia hautakujaga kuiva.
Kwa wale mnaohamahama makanisa, yaani kila kanisa unalokwenda wewe lina shida, ila wewe ndo mzima.
Jesus seke le manda baba. Unaona sasa?
Inawezekana Mungu anakupitisha kule ili atoe kiburi, atoe ule mdomo ambao kila kitu ukiona lazima useme.
Naona? Na shida. Naona?
Yaani kwa hiyo lazima uangalie pito la miguu yako.
Ha.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu anapokuwa anakuprocess hata kupitisha sehemu ambazo unazipenda.
Come on. Ndio.
Ndio maana submission.
Process.
Submission, unakaa chini ya kitu ambacho hukipendi.
Process. Ngoja nikutafsirie maana ya process. Process sio likizo. Process sio raha.
Ni mchaka mchaka.
Process ni mchongo. Mchongo, unachongwa, unapikwa. Sio kwenye maji ya baridi na friji na nini. Ni moto. Unakuwa uko juu juu. Yaani nakwambia unapikika. Na Mungu kama anataka akupeleke mahali pa juu. Unaona, napata revelation, unaona hapa ulipo. Hujijui wewe ni nani.
Ndio, ni kweli.
Na kwa sababu hujijui wewe ni nani, wako watu wamewekwa, wanajijua au hawajijui, wamewekwa wakufanya usiive.
Ndio. Na wengine wamewekwa ili uweze kuiva.
Pole mama, pole. Ha!
Kwa sababu Biblia inasema nimewaweka wabaya hata siku kwa ubaya kwa ajili ya makusudi yangu.
Ubaya. Oh, maselebe.
Kuna watu wabaya wamewekwa kwa siku za ubaya kwa ajili ya kukusukuma kwenye your destiny.
Come on, come on mama, come on mama, come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wachungaji, kuna watu wamewekwa pembeni yenu wawasukesuke ili uwe unaishi msalabani.
Come on.
Hallelujah.
Tusipate raha tukasahau kuomba. Kwa sababu ndio tatizo la raha, ndio tatizo la mafanikio, ndio tatizo la amani ikiwa nyingi sana.
Ndio. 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 Ni kweli.
Amani ikizidi tunasahau kuomba. Na katika vitu muhimu sana kwenye mahusiano yetu na Mungu, kuutafuta uso wake. Mungu anataka tuzungumze naye.
Unaweza ukawa na amani ndani ya ndoa yako.
Hey.
Unajua kabisa kwamba generation tulio nayo watu ni rahisi kulala na waume za watu.
Hey, hey.
Kwa hiyo unaweza ukawa na amani katika ndoa yako.
Come on.
Hili neno ni kwa ajili ya mtu anayenisikiliza, sio wote.
Sikiliza kwa makini.
Mtu mmoja ananisikiliza.
Come on, mama, talk to us.
Unaweza ukawa na amani ndani ya ndoa yako mpaka ukaanza kuwakaribisha wanawake wengine kwenye mazungumzo na mume wako.
Aha. Jesus.
Umewahi kuwaona wale wamama ambao wanapenda kusengenya mpaka wanaingiza marafiki machumbani mwao? Mume wako akitoka unamuingiza shoga yako, njoo bwana nikwambie huko chini kuna watu wengi bwana, njoo nikwambie.
Jesus.
Unamuingiza chumbani kwako. Haujui unachokifanya. Wewe unafikiria tu unamwambia kasiri, kumbe anakuchunguza.
Mungu wetu. Jesus. Tuna
Kwa hiyo
masala baba baba.
amani ulionayo kwenye ndoa yako, kuna wengine wakisogea wanasema natamani niwe na mume kama wa Jeni jamani.
Jesus. Unasikia?
Yaani huyu mume wa Jeni, lakini huyu Jeni anapata raha sana. Sasa huyu mume wake lazima tumgeuze akili.
Unasikia?
Unashangaa rafiki yako alikuwa anazoea kukupigia wewe simu, ghafla amebadilika anampigia mumeo.
Hey! Masakada baba baba. Hey, hey.
Kila akiwa na kashughuli au na kakitu hakupigii wewe kukwambia jamani mama so and so, ghafla urafiki wako wewe na mumeo ameugeuza kaupeleka kwa mume wako.
Jesus.
Kwa hiyo ufanye angalisho, uwe mwangalifu.
Jesus. Jesus. Jesus.
Wakongomani wanasema ufanye angalisho pale iko kitu inakuya ambapo wewe peke uijue.
Come on. Hey, hey.
Iko chini ya kitanda imejificha, uijue. Siku ikiangukaga utajiuliza ni vitu gani vimetokea.
Mungu tusaidie. Njoo vile mama.
Lakini nataka nikwambie kwamba be wise in everything.
Ha. Ya.
Kuna watu wengine ni marafiki. Una rafiki ambaye huwa unamwambia siri za watoto wako. Mtoto wako akifanya tu hivi kidogo, oh, unaenda kumwambia, jamani naombeni mniombee. Yaani mtoto wangu jamani, ndugu yangu siku mkiachana, ndugu yangu siku akiingiwa na mapepo, hizo habari za nyumba yako na ndoa yako na watoto wako zitakavyosikiwa barabarani.
Fulani.
Kwa nini?
Come on.
Kwa sababu
Come on.
wanadamu wanabadilika. Asiyebadilika ni Mungu peke yake, unchanging God. Biblia inasema Yesu hakujiaminisha kwa wanadamu. Pastor, unafanya unataka kusema?
Yaani na support unanikuna. Kama process ya kupikwa bado unaendelea kupikwa kama anavyopikwa mimi, kama anavyopikwa Pastor Nnunu, tunaendelea kupikwa bado.
Mimi niko kwenye moto mwenzio. Yaani nakaangwa nageuzwa geuzwa.
Yeah, tunaendelea kupikwa bado. Kama haweki akili vizuri, ukaweka mfuto chini, ukatulia uweze kusikia ile kitu inapikwa vizuri, utajidanganya. Mwanadamu, mzee mmoja anaitwa Mzee Kabizi, mzee wangu alifariki, anamuita Binyadam. Nikakaa nikatafakari neno binyadam, yani binyadam, binyadam, binya mpaka damu itoke.
Yaani umbinye mwanadamu.
Binyadam, usicheze na binyadam, binadamu. Mzee Kabizi, mzee wangu anasema binyadam. Mwanadamu, usikiliza, usiweke moyo wako kwa mwanadamu.
Matumaini yako Amelaaniwa amtegemee mwanadamu, alafu kuwa kinga yake.
Na mfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Jesus, shata
Marufuku. Bwana amekupa mdomo uanze kujiambia mwenyewe, unasema kuanzia leo marufuku. Enough is enough.
is enough. Pray, pray.
Kama enough is enough haijakamata wewe.
Omba, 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 omba. Biblia inasema una shida, omba. Umedhurika, omba.
Hey.
Umeonewa, omba. Umeumizwa moyo, omba. Yeah. Kila kitu kinachoitwa umefiwa, omba.
Come on.
Umekuwa mjane, omba. Umekuwa yatima, pray, pray without ceasing.
Come on. Come on.
Pray, pray.
Come on.
Omba.
Come on. Come on.
Omba, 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 omba.
Come on.
Ni silaha ambayo Mungu amekupa.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Endelea mama.
Yes God. Sasa tunaongea kuhusu process ambayo Mungu anatupitisha.
Ndio.
Sasa ngoja nikuonyeshe tofauti ya mtu aliyekuwa processed na yule ambaye hajawa processed.
Ndio.
Nimesema wale ambao hawajawa processed ni rahisi kudanganywa, na wewe mwenyewe utajiona kama you're not processed. Ninapokuwa nasoma hivi, ujiangalie uko kwenye kundi gani. Wewe mwenyewe ujievaluate, ujue kwamba sasa mimi nitakuwa kwenye kundi gani.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inamuongelea Pastor, let me check my notes now.
Karibisha marafiki, share kwenye Facebook yako. Injili ya leo lazima mtu aisikie. Kuna watu marafiki zako wamewaamini watu walionao mpaka wamepumbazika.
Hallelujah. No.
Sisi tunakuambia experiential, this is experiential testimony.
Hallelujah.
This is experiential test. Huu ni ushuhuda with experience.
Unajua anointing inakuja kwa vitu mbalimbali, na wakati mwingine anointing inakuja pia through experience, kwa sababu hakuna kitu ambacho you go through ambacho Mungu hakijui.
Ha. Ndio. Come on.
Kila mtu Mungu anapomsokota au kumpika na mpika kitofauti.
Come on.
Kwa hiyo usihangaike sana na Wakristo ambao wanaona kama umefail, kwa sababu sio Wakristo wote watajua process ambayo Mungu anakupitisha.
Ndio.
Sijui mnanielewa?
Ndio.
Wakati mwingine kuna vitu vinaweza hapa kupitia watu wakasema amelaaniwa huyu, kumbe ndio Mungu anakupitisha kwenye process.
Jesus.
Kwa hiyo don't worry about other people, just take care of you.
Come on.
This is the year of taking care of you.
Aha.
Huu ni mwaka wa kuangalia mambo yako na Mungu, sio mambo ya watu. Achana mambo ya watu.
Jesus.
Ni mwaka wa kuangalia umetakasika kiasi gani. Ni mwaka wa kuangalia kwamba nimesimama wapi.
Jesus.
Ni mwaka wa kuangalia kwamba hivi ninavyoomba niko namuomba Mungu au niko tayari nimeingia kwenye miungu mingine.
Jesus. Jesus. Mungu tusaidie.
Ni mwaka wa kuangalia hata hivyo unavyonena kwa lugha, hiyo lugha ni ya Roho Mtakatifu kweli?
Come on.
Au waliokuwekea mikono wamekuwekea lugha zao, lakini hauna connection na Mungu.
Baselaba.
Wewe una connection na nabii fulani, mimi ni mtoto wa nabii fulani.
Tusaidie Yesu. Ha?
Una connection na miungu, lakini hauna connection na Mungu wa kweli.
Jesus. Come on.
Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kujisearch.
Lebesu.
Niko na Mungu au nishamwacha?
Na ni rahisi sana. Mungu ana katabia kamoja kananikorogaga sana.
Hallelujah!
Ana tabia ya kukuacha bila kukuambia.
Kabisa.
Inakuwa kavu tu. Unabakia unapiga Jesus.
Na mara nyingi pasta akikuacha bila kukwambia inakuwa hivi, ili niweze kuwasaidia pia watu wa Mungu.
Ndio.
Mimi napendaga kufundisha foundation, sitaki kufundishwa vitu vya juu wakati vya chini sivijui.
Come on.
Mungu hawezi kukuacha bila maonyo. Mungu ukiwa unafanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu, anaanza kwenye consciousness yako. Ana whisper, don't do this. Ukifanya hiko kitu unakosa amani. Alafu unatubu. Wewe unajiambia kwamba nimepona. And then unafanya tena, Roho Mtakatifu anakuambia don't do that.
Jesus.
And then kwa sababu you don't get the consequences of it, unaendelea kufanya. Sasa then unapoendelea kufanya, siku moja utakuja kujua kwamba sina nguvu kama nilivyokuaga.
Ndio maana maandiko yanasema
I don't pray like the way I used to pray. I don't see like the way I used to see. I don't feel the things of God like the way I used to feel. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba the day anakupa kazi,
Jesus anakuajiri, anakuambia,
anakuajiri, anakuambia the day anakufire, huwezi kujua kama amekufire.
anakufukuza.
Kwa hiyo unaendelea kufanya kazi.
Siku.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ni chombo. Wewe ni chombo. Yaani iko kitu muhimu, nakumbuka watu wa Mungu, wewe ni chombo.
Kabisa.
Kuna vyombo vingine ambavyo ukiwa unajenga gorofa unavitumia, ukimaliza kujenga gorofa unavitupa. Kwa hiyo usikubali kuwa chombo ambacho Mungu atakutupa. Usikubali.
Jesus.
Tukiwa tunajenga magorofa kuna nguzo tunaziwekaga. Likishasimama unatoa ile nguzo, some of the nguzos unaitupa.
Jesus.
Sasa ukipata huo mfano, usikubali Mungu akutumie and then at the end akakukataa.
Ndio. Mungu wetu.
Nisije nikawahubiri wengine, nikawaonyesha njia wengine, lakini Mwisho wangu mi mwenyewe nikakataliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunafundisha kuhusu process. Na mimi na Pastor Don tu kwenye process ya aina yetu. Kwa hiyo tunakufundisha kitu ambacho sisi wenyewe tuna go through.
Kabisa. Come on.
We don't teach you things kwa sababu tumesikia.
Ndio.
Tunakufundisha kitu ambacho tunapitia. Kwa hiyo ninapokufundisha kitu ambacho ninapitia, ninaelewa ninakupeleka wapi.
Jesus. Ha.
Kwa hiyo kila kitu kina process. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba mshare kama mnaweza kushare, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mfano wa mtu ambaye alikuwa processed na mwingine hakuwa processed.
Jesus. Endelea, endelea.
Daudi alikuwa processed, lakini Sulemani hakuwa processed. Kwa hiyo shetani hakuweza kumuibia Daudi vitu, lakini aliweza kumuibia Sulemani.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu Sulemani alipata vitu overnight.
Okay.
Alipata ufalme, hakupigana, hakuwa na maadui. Biblia inasema kwamba wakati anapewa ufalme, pande zote kulikuwa kuna amani.
Kwa hiyo ukirudia tena, Daudi alikuwa processed,
Daudi alikuwa processed, Pastor Donis.
lakini Solomon ni mtoto.
Mwehe, alipata urahisi, uking very easily, Pastor. Unajua Daudi, Pastor Doni, kama naweza nika break down a little bit.
Ndio.
Daudi, Pastor Doni, ili apate ufalme, Baba Doni alipigana.
Jesus.
Alipigana vita, alikuwa man of war.
Ndio.
Na hakuanzia tu kupigana vita toka utoto wake, Pastor.
Ndio.
Aliambiwa na babake akachunge ng'ombe huko, akachunge sijui vitu gani huko porini, alikuwa anakutana na simba na madubu na mavitu mbalimbali.
Jesus. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa Biblia inasema hata alipokwenda kwa wana wa Israeli, alipomkuta Goliati anamtukana Mungu, akasema anafanyaje?
Alipikika. Ha. Come on.
Anamtukana Mungu ambaye mimi alisaidia na madubu porini.
Come on.
Anamtukana Mungu ambaye mimi alinipa nguvu nikamchana simba.
Come on.
Huyu anamtukana Mungu kwa sababu alikuwa anajua the power and the anointing ambayo Mungu anayo.
Jesus.
Lakini Sauli pia, Pastor Donis, hakuwa processed.
Ndio.
Mfalme wa kwanza wa Israel ambaye alikuwa anaitwa Sauli, kwa Kiingereza ni Saul, hakupitia nothing. Biblia inasema kwamba Waisraeli waliomba mfalme, na sisi tunataka kuwa kama watu wengine, give us a king.
Ndio.
And the Mungu akamwambia, jamani, mbona mimi ni mfalme wenu?
Ndio. Ndio.
Tunataka kuwa kama mataifa mengine Bwana. Bwana akasema sawa.
Jesus. Ha.
Kwa hiyo akachukuliwa Sauli ambaye hakuwa processed, akachukuliwa Sauli ambaye hakuwa na fear ya Mungu, akachukuliwa Sauli ambaye hakujua the ways of God and principles of God.
Jesus. Jesus.
Alipowekwa kuwa mfalme, kwa sababu hakupitia process, aliupoteza ufalme just like this. Biblia inasema kwamba when you were little in your own eyes, alimwambia Sauli, wewe nilikufanya kuwa mfalme kwa sababu ulikuwa uko humble, ulikuwa umeshuka, ulikuwa unajua huna uwezo.
Jesus. I made you. When you were little in your own eyes, when you were little in your own eyes, I made you the king.
Sasa hivi unajiamini,
Huh?
you trust yourself, self confidence, I can do it without you.
Jesus. Jesus. When you were, Mungu akamwambia Sauli, when you were little in your own eyes, I made you the king. Ulipokuwa mdogo, nilikufanya ukawa mfalme.
Jesus. Kwa maana nyingine
Ndio wewe na mimi. Sio kwamba tulikuwa kuna kitu chochote tumefanya cha ajabu mbele za Mungu. Endelea mama.
hukuwa na qualifications kwa sababu you didn't even know me, you didn't even fear me, I gave you anyway.
Come on. Jesus. Jesus.
Lakini na kila hatua uliokuwa unaipitia ulikuwa unaniomba mashauri.
Jesus.
Hiyo ni pati moja hatari sana.
Jesus.
Unapoanza kazi ya Mungu au unapoanza wokovu, safari ya wokovu, kila kitu unamuomba Mungu. Kuna sehemu ukifika mkafahamiana na Mungu akupa anointing. Pastor Donis, mume wangu haulizi tena ushauri.
Ndio.
Zamani hata mtu kuja kwenye mikutano unasema tuombeni Mungu, tumuulize Mungu.
Tumuulize Mungu.
Sasa na unamuomba Mungu mpaka hela za kuwabariki watu. Sasa si umekuwa na watu? Hauna haja kumuomba Mungu maana watu wataprovide hela.
Ndio. Yes, tusaidie.
Maana vitu unavyo.
Tusaidie Yesu.
Unaanza kuvikaribisha vitu ambavyo vingine vimelaaniwa.
Jesus.
Hivi mnajua ni mara ngapi watumishi wa Mungu tumewakaribisha watumishi wengine wa Mungu ambao wamegusa nguvu za giza, si hatuna habari.
Mungu tusaidie.
Unaona danger kwa sisi watumishi wa Mungu kutokuomba. Unakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, kumbe alishaacha Mungu, Mungu alishamfire, yuko amelaaniwa kutoka Genesis to Revelation.
Na anatumia juju sasa.
Wewe ndio unamkaribisha kwenye pulpit. Akifika hapo sasa ana devour the mind of people of God.
Mwenzako alishaacha kutumia anointing, anatumia juju.
I'm telling you guys, yani natamani nitoke hapa nilipo, nitoke nyumbani kwako ili niongee na wewe personal, yani niongee na wewe sura kwa sura, kwa sababu nime experience.
Juju kidogo, anatumia juju. Hey! Keseketebe amandaba. Hey. Ndio.
Unamkaribisha mtu, kumbe anakuja kanisani kwako anataka hela.
Mase.
Kwa hiyo anapofika pale anawaangalia wangapi hapa wanaonekana wana kazi.
Ndio. Come on.
Na kwa sababu anatumia nguvu za giza, ana devour the mind of people.
Ha.
Akiondoka, huwezi wewe mchungaji huwezi hata kuwaweka pamoja.
Hujui unaanzia wapi?
Ndio unamsikia Mungu anasema sasa sikiza nikwambie mwanangu. Hapa ilipofikia hakuna njia nyingine. Nitaweka kiberiti nyumba nzima iungue.
Niache.
Watakaobaki ndio hao utakuwa nao.
Come on. Come on.
Kwa nini? Tunapokosa, ngoja nisiende huko. Let me come out from that. Let me go back to the process.
Ndio mama.
I have a lot of things I don't want to get out from.
Come on.
Kwa hiyo process, unaona Daudi alikuwa processed. Alafu Saul hakuwa processed.
Aha.
Kwa hiyo instruction ambazo Mungu alimpa Daudi alikuwa anasikiliza kwa sababu alikuwa anajua hili ndio tegemeo langu.
Ndio.
Napigana na Goliati. Ameniambia nichukue mawe matano. Hakuniambia nibebe silaha. Kwa hiyo Sauli alipokuwa amemvalisha magwanda na nini, Daudi akasema haya yananifanya mimi nakuwa mzito, mimi nitoe tu.
Sikuambia magwando. Nimeambiwa mawe matano tu.
Biblia inasema kwamba akaenda na mawe matano, lakini aliyekuwa anapigana naye ni Goliati, mkumbuke.
Mwamba.
Mighty man of war.
Come on.
Biblia inasema kwamba akampiga na jiwe, jiwe la kwanza tu likampeleka chini.
Moja.
Alikuwa processed. Alafu kwa sababu ya kuwa processed alikuwa anasikiliza instructions.
Jesus.
Kwa sababu kwa hiyo aliweza kushinda kwa sababu ya instruction. Lakini wanaopata easy things au ambao hawajawa processed wanafikiri mambo ni easy. Alipoingia Solomon, Bwana akamwambia sasa sikiza nikwambie. Cha kwanza, kila ukiamka asubuhi isome sheria yangu.
Sikiliza mambo ya muhimu hayo ambayo Bwana alimwambia Solomon.
Cha kwanza, nimekuweka kuwa mfalme, kila unapoamka asubuhi isome sheria yangu.
Yaani kama unaweza kuyaandika haya, nataka uyaandike kwa sababu utarudi kuja kuyasikiliza baadaye. Cha kwanza Bwana alimwambia, Mungu alimwambia Solomon, Suleiman. Cha kwanza, kila unapoamka
Read my law.
isome sheria yangu.
Soma Biblia
Endelea mama.
ili nikupe direction. Cha pili akamwambia usifanye biashara na Wamisri.
Hey. Cha pili akamwambia usithubutu kufanya biashara na Wamisri hata iweje.
Sababu ni kwamba nyinyi mlikuwa wafungwa, wale waliwafungaga wakati fulani nyuma.
Mlipokuwa
Mlikuwa slave kwao,
watumwa kwao kule kwao Misri, waliwafundisha mpaka kuabudu miungu mingine.
miungu yao.
Walinichafua Mungu huyo, walinichafua kweli. Kwa hiyo kulikuwa kuna kauadui fulani kati ya Mungu na wale wa Misri walivyowafundisha uovu wana wa Israeli walipokuwa kule.
Amen.
Songa mbele.
Cha tatu, usioe wanawake wa Kimisri.
Ha.
Usioe mwanamke ambaye sio Israel. Usifunge nira na mtu asiyeamini.
Ha.
Wewe unanisikiliza, usiolewe na mtu ambaye sio mcha Mungu. Wewe unayenisikiliza, usiseme wewe ndio utambadilisha, yeye ndio atakubadilisha wewe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba alimwambia Suleiman hivyo, Solomon. Na Biblia inasema ya kwamba Solomon alipewa utajiri ambao hakuna mfalme mwingine aliwahi kupewa na Mungu mwenyewe.
Ha.
Kwa hiyo ule utajiri ulimfanya akiamka asubuhi hahitaji kusoma neno.
Jesus. Alianza kidogo kidogo tu.
Maana yake wengi tunaosoma neno huwa tunatafuta Mungu atutajirishe.
Ha.
Ni uongo kweli? Maana yake wengi tunaomtafuta Mungu kuna vitu tunavitaka kutoka kwa Mungu.
Jesus.
Sasa nikishavipata, kwa nini mfuate Mungu tena? Nitamfuata vile ninavyotaka, lakini sina haja ya kudedicate myself to him. Kwa hiyo kitu cha kwanza alikifanya, aliacha kusoma sheria ya Mungu. Na Mungu alikuwa anajua hizi principle nimempa, akivunja moja ataivunja na nyingine, na akivunja na nyingine ataivunja na nyingine, then the end ataishia kukaa kwenye ditch.
Yeah, Mungu tusaidie.
Kwa hiyo alipokuwa Pastor Donis ameacha kusoma neno, akapata mali.
Jesus.
Watu wa Misri walikuwa na akili ya biashara, akajiunga na watu wa Misri pastor, akaanza kufanya biashara na watu wa Misri, akaanza kufanikiwa.
Ah. Yesu.
Baadaye akaanza kuwaona wanawake ambao alikuwa hajawahi kuwaona.
Naona amevunja moja baada ya jingine. Hii tabia tulionayo wengi, unaamka asubuhi, cha kwanza tunachofanya ni simu.
Cell phone, WhatsApp, nani kaandika nini? Facebook nani amesema nini?
Cha kwanza sio Biblia, yani pembeni ya vitanda vyetu au meza zetu chumbani, sio Biblia imekaa.
Wewe
Kinachokaa karibu na wewe ni simu.
jamani, jamani,
Ezifu simu ndio inaweza ikakujibia majibu ya mambo yako.
Yani jamani, Mungu atusaidie sana. Turudi kwenye mstari, tupikike Wakristo wa leo. Tupikike, tupikike. Kizazi cha leo, sisi Wakristo wa miaka hii, hata kuambiwa ukweli ni kazi.
Wote sisi ni kazi. Yaani imefikia
Hata kuambiwa ukweli.
kipindi ambacho hata mtoto wako huwezi kumwambia ukweli. Maana atakujibu maneno yako kwa utasikia habari. Mtoto anakwambia, unajua mimi nilivyolelewa jamani, nawaona hapa dadangu Tumaini, namuona Salema, wote hao ni dada zangu.
Jesus.
Tulipokuwa tumelelewa sisi nyumbani, kitakachopikwa ndio utakula.
Huh.
Wewe umwambie mama yako kwamba una watoto watano, kila mtoto anataka, mimi nataka pizza, huyu anataka sio makaroni na cheese.
I want macaroni and cheese.
Kwa hiyo mama unapika karibia vyakula 4 5.
I want pizza.
Kwa sababu kila mtoto anataka chakula chake.
I don't want that.
Jamani nyie, huo mchezo tunawalea watoto namna hiyo.
I want my chicken.
Jamani, jamani, hawataweza kumfuata Mungu. Kwa sababu Mungu akisema kaa chini, hawezi kumwambia why.
I want my chicken.
Wewe ukimwambia don't go there, anakuambia mami why.
Mtakula wote chakula kimoja. Fungua mdomo, piga mstari.
Kwa sisi ambao tumekuja Marekani au tumekuja nchi za Ulaya, yani watoto wetu ni hatari.
Mtakula.
Usipoangalia atakuita kwa jina lako.
Unakula ugali na maharage.
Yani mtoto wangu mimi anasema
Mnakula. Lazima mjue ugali na maharage. Niliyakula sana mimi, nikayala yakanipa nguvu, na nyie msilete mchezo, mtakula ugali na maharage. Lazima watu, jamani, kizazi cha leo, angalia sisi wenyewe baadhi yetu vile tulivyolelewa, tunasumbua hata kwenye ndoa zetu, tunasumbua.
kinachagua.
Kwanza najipigia makofi.
Bwana mimi nikupigie makofi.
Kata bondo, inaitwa bondo. Kula ugali huo na maharage, na lazima vipite hapo. Mtoto unamuona, unampa mtoto ugali na maharage, unaona kunja kunja uso.
Lazima ukule fufu. Kisamvu.
Utameza, usicheze hapo.
Kisamvu Wakongomani wanaita kisamvu, Wakongomani ni nini?
Utameza wewe. Nani sombe?
Sombe, utakula sombe ile. Uikale chini ukule sombe usichezee.
Eti nimekuja Ulaya, eti I don't want this, I don't want that.
Yaani
Eti, tena wengine watoto kanajirusha, eti, I don't want that. Wewe ukiruka hivi utarudishwa juu hivi na kofi.
utashikwa pasa. Na kashati hivi unarudishwa.
Unarudi juu, unakaa umenyoka. Unapigwa tena nyingine inakutuliza pale.
Jamani, chapa watoto, tuchape watoto.
Watoto, yani wachungaji wa miaka ijayo tunawapa kazi.
Yaani wachungaji wa miaka ijayo wasipoangaliwa wao wataambiwa kaeni chini sisi tuwahubirie.
Nakwambia ni baya.
Jamani samanini jamani.
Mungu atusaidie sana.
Yaani hapa tumeingia, yani this sasa tumeanza kuongea kama tunavyoongea mimi na pasta.
Woo!
Maana watu rudi kwenye kujiheshimu jamani, okay?
Come on.
Watu jiheshimu. Kwa hiyo
Ah.
Pastor, tujiheshimu. Jamani mtusamehe.
Eti mimi sijazoea kuongeleshwa hivyo. Sijazoea kuongeleshwa hivyo.
Unasemaje?
Kwa hiyo hata kanisani mhubiri anapohubiri inabidi aongee vile ambavyo wewe umezoea kuongeleshwa huko kwenu.
Akihubiri vile anavyotaka.
Sasa mko wangapi kanisani na kila anayetaka kuongeleshwa aongeleshwe vile anavyotaka? Hilo ni kanisa.
Au hiyo sasa ni hiyo ni nini sasa jamani, jamani.
Ni kanisa hilo.
Okay, bye.
Tuko pamoja? Jamani mpo, mbona sioni mioyo ni jamani, gusa moyo, gusa moyo, gusa moyo.
Jamani,
Ule moyo, mkono wa kulia kama unatumia simu yako, mkono wa kulia kwako chini kuna kidole na duara la blue, sio blue bwana, waha bwana. Alafu inayofuatia ni moyo mwekundu na nyeupe. Ukigusagusa hapo, unagusagusa hapo, inatusaidia kujua tuko pamoja. Kuna kaukimya kakitokea.
hatujatoka nje ya mstari. Kwa hiyo amen, amen.
Tunaona yes, unafanya hivyo. Safi sana, asante sana.
Asante, asante, tunawapenda.
Gusa gusa hapo, tunajua tuko pamoja.
Sasa kizazi cha leo, mtoto anakuambia nataka kwenda shule gani?
Ndio.
Kwa hiyo tunaongozwa na watoto. Mtoto anakuambia mimi hiki sikitaki. Na mama anaweza hata kawa na watu akasema unajua mimi mtoto wangu, sisi wa Marekani, tulioko Marekani. Unajua mimi mtoto wangu mimi halagi maharage. Mimi mtoto wangu halagi kabisa ugali. Yaani tunaona sifa. Ni aibu.
Jesus. Aibu kubwa sana.
Ni aibu. Hatukulelewa hivyo. Tulilelewa kinachopikwa nyumbani ndio unakula, na ukitaka hata kula unaenda kulala bila kula.
Jesus.
Lakini sasa sisi tunaona kama ndio uzungu.
Jesus.
Mtoto anafikia anamuita mama yake, mama. Aiti jamani Rosie, mbona aje? We Rosie, mwanao huyo. We unaona ndio uzungu. Huku uzunguni tuliko watu hawaheshimiani. Watu hawana adabu, watu hawana culture. Sasa umletee hiyo Mungu sasa. Unachagua kwenye Biblia nini uobey na nini usiobey. We process hautaiweza. Kwa sababu process inahitaji submission. Submission, you say yes to the Lord even to the thing that you don't like it. Yes to the Lord even the thing that are so painful. Yes to the Lord even the things ambazo ukifanya unakuwa rejected.
Jesus.
Kwa hiyo hiyo lazima uelewe kwamba inapofika kwa Mungu Anafanya vile apendavyo.
Come on.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Daudi alikuwa yuko processed, lakini Solomon hakuwa processed.
Twende kwenye somo.
Kwa hiyo maonyo ya Mungu yeye alikuwa anachukulia juu juu. Kwa hiyo alifanya vyote, akaenda kufanya biashara na Wamisri, baadaye akawapenda wanawake zake, akawaoa, na baadaye wakamletea miungu mingine. Hata kama yeye alikuwa anamuabudu Mungu wa Israel, lakini wale wanawake aliowaoa, Pastor Doni, kama unakumbuka, ilibidi awajengee matempo yao, ilibidi awajengee makanisa yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale wake pastor walivyojengewa temples na Solomon.
Jesus.
Na Solomon, jamani, mnajua mume lazima akufurahishe mke. Kwa hiyo na Solomon hata kama alikuwa anaabudu Mungu wa Israeli, lakini mara moja moja ilikuwa inabidi kwenda kwenye yale matempo sasa, kwenda kuwatia moyo wale wanawake zake.
Ndio. Ndio.
Akajikuta amejigabula, amejigawa.
Ha.
Anaabudu Mungu wa huyu, kisha anaabudu Mungu, anasema mie Mungu mwenye wivu unigawegawe, haiwezekani.
Come on now.
Wewe nitagawa mpaka ufalme wako wewe. Wewe hautakuwa kama baba yako.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu hakupita kwenye process.
Jesus.
Tunakwenda kwa mtu mwingine ambaye hakupita kwenye process. Joseph. Joseph alipita kwenye process ngumu sana, lakini ndugu zake hawakupita kwenye process. Joseph pastor alikuwa waziri mkuu wa Misri.
Ndio.
Mnanisikia pastor? Joseph alikuwa waziri mkuu wa Misri. Na alipokuwa waziri mkuu wa Misri, ili kukaa kwenye kile kiti cha moto alikiona, alisingiziwa na Potiphar. Mke wa Potiphar kwamba alitaka kumrape, kumbe ni uongo. Alirushiwa jela kwa vitu ambavyo hakufanya. Walimchukia kwa sababu alipendwa, alimchukia kwa sababu ya ndoto alizokuwa anaota. Kwa hiyo kila alichokipitia kilikuwa ni process, Pastor Donis.
Come on.
Na alifikia kipindi akasema, jamani, nitamtendeaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Mimi siwezi kulala na mke wa bosi wangu mimi, hata kama nikilala atanipa mamilioni na hakuna atakayejua, lakini Mungu aonaye sirini ataniadhibu.
Ndio. Come on. Come on. Jesus.
Kwa nini? Mungu ndiye anafichua vitu vya kwenye siri.
Come on.
Na ukitaka kujua hilo andiko inasema Deuteronomy 29:29.
Kumbukumbu la Torati 29:29. Kumbukumbu la Torati au Deuteronomy 29:29.
Danieli 12:22 ndio inasema God is a revealer of secrets. Kwa hiyo kwa sababu Joseph alitembea na Mungu, alijua Mungu ndio ana reveal siri. Na watu wa Mungu mara nyingi tunapoongea hili neno la God is a revealer of secrets, tunasema tu when you pray God will reveal the good things of God. God will reveal his ways.
Yaani kwa lugha nyingi,
But you don't know that the same God who revealed the truth or reveal the goods, he will reveal your bad if you won't repent.
kwa Kiswahili ni kwamba Mungu ni mfunua siri. Na Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29 anasema kwamba the secret things belong unto the Lord. Vitu vya siri viko kwa Bwana, ni Bwana ambaye anavimiliki, kizuri au kibaya.
Au anavifunua na kibaya. Exactly. Sasa sisi mara nyingi tunaona kama ni vizuri tu, no, na vibaya ndani
Kwa hiyo hata siri za kwenye maisha yetu Mungu anazijua, mzuri na mbaya.
ndio
Haya, Danieli sura ya 2 mstari wa 22.
12 Danieli.
Danieli hiyo ni L.
Oh sorry wa Kristo, Danieli 2
Yeah. Danieli sura ya 2. Danieli sura ya 2 mstari wa 22 na 28 inagusia kwamba God is the revealer of secret.
mstari wa
Mungu ni mfunua siri mbaya na nzuri. Kuna vitu vingi, kuna mambo mengine mazuri unaweza ukayafanya sirini, lakini Mungu siku moja anayafichua kwa utukufu wake.
Wake yeah.
Kuna mambo ya siri mabaya tunaweza tukayafanya sirini, siku moja Bwana anayafunua.
Hata
Yaani Mungu ana nguvu.
na mara nyingi ikiwa ni vitu vya mtumishi wa Mungu anavifunua, ujue huyo mtumishi wa Mungu alionywa sana Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ni maficho yetu. Kama nakumbuka the Bible says about the book of Psalms kwamba Mungu ni ficho letu. Kwa hiyo ukikuta ulifanya dhambi ambayo ukaifanya ukaificha, waliokuwa na hekima huenda kutubu, pastor.
Ndio. Ndio.
And you don't have to tubu mbele za watu, but watafute watu ambao ukitubu kwao hautairudia dhambi. Shida ya dhambi ya siri, usipoitubu vizuri na kurudia.
Come on. Naona sasa eh?
Ndio shida ya dhambi ya siri.
Rudia tena. Dhambi ya sirini, dhambi unayoifanya kwenye siri, ukiitubu sirini, historia inaonyesha utairudia.
Dhambi ya siri ina power. You will repeat that thing.
Hata kama tunakazana kulinda
Status zetu.
majina yetu, kulinda sijui vyeo vyetu na vyovyote vile, ukitaka usema namtaka Mungu,
Mungu lazima umtafute mtu ambaye unamwamini, uende ukamwambia, ni mtu mcha Mungu, anayemjua Mungu, ambaye hawatasema.
mcha Mungu,
Uende kumwambia, naomba uniwekee mikono uniombee. Mimi Hiki kinanisumbua. Na wakati
Na sio lazima, naposema hivyo hatusemi sio lazima kwamba yeye aende akaitangaze sasa kwa watu, jamani natangaza huyu.
ndio maana
Cha msingi tu usiende kutubu sirini sirini ukataka vifinywe finywe.
yani usiende kutubu,
Wapate watu ambao, go ahead ma'am.
usitubu mwenyewe, labda niseme hivi, kwa sababu unajua dhambi has a power of kukushika.
That's good.
Kwa hiyo ukitubu mwenyewe bado unakuwa ndani yake.
Ha.
Ukiwa ndani yake mpaka ukiifunua ndo na yeye inakuachia, ina kulose.
Ndio.
Sasa ukienda kumwambia mtu mwenye nguvu ya Mungu, ukamwambia alafu akasema tuombe, I rebuke that spirit kwa sababu vitu vingine Pastor, ngoja niwasaidie Wakristo.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu unafanya kwa sababu ya bloodline.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo hatuwezi kukuhukumu. Kuna vitu vingine unafanya kwa sababu your mom and your dad, baba yako akafanya, shangazi yako akafanya.
Mama yako alifanya, baba yako alifanya, babu yako alifanya.
Kwa hiyo is something ambayo is chasing you.
Kwa hiyo kiko ndani ya damu. Ni kitu kinakufuata, kinakufuata, kiko ndani ya damu. Unashangaa kwa nini wewe umekifanya, mama yako alikifanya, baba yako alikifanya, bibi yako alikifanya, bibi wa bibi alikifanya, kiko ndani ya damu.
Ifanya. Kwa hiyo
Lazima wewe sasa upige mstari. Endelea.
ufikie sehemu ambayo utaireveal hiyo roho, utaikataa, alafu utaombewa.
Ha. Come on.
Na nikwambie kitu kimoja powerful, hata hiyo siri ikija kufunuliwa usiogope,
Siogope. Kama Mungu ameamua ifunuliwe, hata kuua.
kwa sababu iache ifunuke, hautakufa.
Yaani Mungu ni wa ajabu sana.
Hiyo ni process Mungu anakuprocess.
Hivi unajua, nimejifunza tabia ya kutokupenda kuaibika
Ni pride.
ni kiburi. Tabia ya kupenda heshima, kutokupenda kuaibika ni kiburi.
Ni pride.
Hili neno hautalielewa.
Is a pride of another form.
Mimi nisingeweza kuamini mpaka nimepita kwenye eneo ya pili nikasema najua kuna vitu vingine.
Is a pride of an, unajua pride in a different forms.
Come on.
Mtu akiwa rais ana pride yake, mtu akiwa mchungaji ana pride yake, mtu akiwa
Ndio. Ndio. Scientist.
scientist ana pride yake, mtu akiwa pilot ana pride. Kila mtu ana eneo lake la pride. Na hata watumishi wa Mungu sometimes tunafungwa na roho ya pride kwa sababu kutokana na siri za Mungu unazozijua.
Kabisa.
Lakini hiyo form of pride ya kutokutaka kuaibika, kwa sababu kama Yesu mwenyewe alipigiliwa msalabani wakamvua nguo zote
Uchi. Unajua kuna watu wengine huwa hawaelewi.
zote, hakuna hata nguo moja alibaki nayo,
Biblia inasema Yesu aliwekwa msalabani uchi. Kale kakitambaa unaonaga kwenye misalaba wanafunika, ni ile heshima ambayo tunampa Mungu, tuliongeza tu pale tunafunika vile.
wamemfunika. Kwa sababu it's not appropriate kabisa, without clothes.
Lakini kwenye Biblia walimwacha uchi kabisa. Na Mungu ndo aliruhusu ifike huko.
Sasa kama mwana wa Mungu, ili tena pastor aliaibishwa kwenye kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Aliaibishwa. Kumbuka vile, unasikia?
Umesikia hiyo?
Alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa uhakika, kwa utulivu na ukamilifu, na bado Mungu akaruhusu.
Nataka wewe mwenyewe pastor, naye pamoja, nataka wewe mwenyewe ukechi kwanza.
Mama nimeikachia kabisa.
Yaani kwamba katika kufanya mapenzi ya Mungu through the work of God unavuliwa nguo.
Ndio mama. Aha. Imagine.
Yaani this is none, hata haihitajiki watu wengine kuwepo. Yaani mimi nafanya mapenzi ya Mungu vile unavyonipeleka, unahangaika na kazi ya Mungu, unaishia kunidharalisha hivi.
Mungu tusaidie sana. Nahangaika na kazi ya Mungu. Imagine.
Lakini kwa sababu alikuwa anajua ili mwanadamu afunguliwe, I gotta go through this.
Lazima hiyo roho ya kupenda kutokuaibika, kiburi, lazima itoke.
Nisiangalia sijui heshima, nisiangalia sijui maneno, nisiangalia sijui nani niangaliaje.
Lazima itoke. Ha.
Nyie mkitaka kuangalia kwa macho mabaya angalieni mpaka asubuhi.
Jesus. Jesus.
Lakini this thing I have to go through this to do.
Mungu, kila alichofanyiwa Yesu kilikuwa kina somo.
Kweli kabisa.
Kila alichofanyiwa Yesu msalabani, kila maisha aliyoishi, kuchukiwa kwake kulikuwa ni somo kwetu sisi leo. Tukiyachukua maisha ya Yesu tukaanza kuchambua kitu kimoja kimoja, tuna masomo mengi sana yanayoweza kutusaidia tukawa Wakristo wazuri. Tunazungumzia kwenye kuaibika hapo. Yesu akaibika. Leo hii lazima tujiangalie. Unapofika mahali unaaibishwa, uko katikati ya kumtumikia Mungu, uko katikati ya kufanya mapenzi ya Mungu, hata kama kuna kitu umekakosea kadogo kakapanuliwa kakawa kakubwa, siogope.
Usijali kubwa ili kukumaliza. Don't worry about that.
Mungu akiruhusu wewe kitoke, usiogope, usiogope.
That is a part of the process. Is a part of the process. Actually, ni part ya process.
Shoo.
Kwa sababu without that hauwezi kuwa vile utakavyokuwa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba anajua mwisho kabla ya mianzo.
Imagine. Imagine.
Wewe unaanza mwanzo, lakini yeye Mungu anajua the end of you.
Ndio.
Na anajua kila utakachokipitia, kusingiziwa anajua, rejection utakupitia, loneliness anaijua, maneno anayajua.
Come on.
Kwa hiyo anakupitisha, na watu waliopita kwenye hii process, ukifanya nao kazi ya Mungu utawapenda.
Ha.
Unajua mimi kama nawaambia ukweli, Sasa hivi with the knowledge that Mungu amenipa, the little knowledge, naogopa kufanya urafiki na watu ambao hawaja go through nothing.
Hawaja process, hawajapikwa.
Naogopa kufanya kazi ya Mungu ya watu ambao hawaja go through anything.
Yaani kuwaruhusu wakusogelee sana watu ambao hawajapikika wakaiva.
Kwa nini? Kwa sababu wanakuangalia wewe kama Mungu. The day utafanya a little mistake, instead of praying for you, watakwenda kukumaliza. Kwa nini? Kwa sababu they are not processed. Hawajui hata wewe kufika hapo.
Na ukikutana na mimi nakupigia
Najipigia makofi mwenyewe. Jesus.
kabisa.
Hallelujah.
Ukikutana na mtu yuko bize kumwaibisha mtumishi wa Mungu, kumsema mtumishi wa Mungu, tena mtumishi wa Mungu labda alikuwa baba yake wa kiroho, alikuwa mchungaji wake, yuko bize kumwaibisha, kumsema vibaya, ujue huyo hajapikika.
Ujue bado huyo bado. Acha kabisa.
Usiambatane naye. Fimbo zake na wewe utazila, kwa sababu fimbo zitakuwepo.
Ni witchcraft.
Ni kazi ya Mungu mwenyewe kuacha tuweze kupikika, tupikike, tupikike ili tusije tukamwaibisha. Songa mbele mama.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Joseph, he went through a lot, Pastor Donis, ili kuweza kukaa kuwa prime minister.
Come on. Come on.
Kwa hiyo wale ndugu zake walipokuja pale, kama mnakumbuka, wakapewa tu chakula.
Come on. Come on.
Wale wanajua Joseph alifikishaje pale? Wao si ndio walimuuza.
Hebu imagine.
Wale they didn't go through nothing. Wale kwao tu kulikuwa na njaa kule, wakakimbilia huku, wakamkuta mdogo wao, wakapewa chakula. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Joseph alikuwa so processed. Familia yake haikuwa processed. Na Biblia inasema kwamba the day ambayo baba yao alifariki, Jacob, Biblia inasema wale ndugu walikusanyika pembeni ya mwili wa baba yao. Wale ndugu hawakulia. Biblia inasema Joseph alilia sana.
Jesus.
The reason alilia sana, alikuwa anajua thamani ya baba yake.
Ndio.
Unajua uko na baba yako kila siku, huwezi kujua thamani. Wale ambao wameisha hawana baba, baba alienda, ndio wanathamini wa baba.
Baba alienda. Mama alienda. Natamani baba arudi.
Kwa hiyo Joseph alikaa miaka mingi akiwa anakimbia kimbia na kusingiziwa na kuwekwa ndani, akampoteza babake kwa miaka kadhaa.
Yesu tusaidie.
The day babake alipokuja kurudi kwenye maisha yake, siku alikufa alilia sana, kwa sababu alijua the value of his father.
Jesus.
Sometimes you can have something that is very valuable, hautajua kama ni valuable mpaka umeipoteza.
Jesus. Jesus.
Unaweza kuwa na mke ambaye ni valuable, hautaweza kujua value yake mpaka utakapofiwa na mke ukaanza kutafuta mke usipate ile type tena.
Jesus. Jesus.
Jamani wa Kristo, mnanisikia?
Jesus.
Unaweza kuwa na mume ambaye ana value, lakini siku atafariki ndio utajua utakapoanza kuchumbiwa na wanaume wengine ambao hawana qualification kama ya mume wako. Kwa hiyo mtu aliyekuwa processed na ambaye haiko processed ni vitu viwili tofauti. Hallelujah.
Hallelujah.
Labda niishie hapo wa Kristo. Nafikiri niishie hapo pastor. Tutaendelea tena Mungu akitupa neema. Lakini kubaliana na matakwa ya Mungu. Kubaliana na pain. Kubaliana na rejection. Kubaliana na loneliness. Loneliness. How we lonely? If you don't know the will of God in your life, you will become lonely. Kwa sababu loneliness is absence of God. It's not absence of people. People wanaweza wakaondoka, lakini if you know God and you know that he's processing you, you will be able to stand. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ukae ujiulize kitu kimoja. Is God processing me right now and I don't know? Huh? Is God processing me now and I don't know? Kwa sababu niko na malalamishi sana. Hebu jaribu kutulia katika Mungu, ujue kwa nini au unayoyapitia, kwa nini unayapitia. Je, kuna vitu umeviruhusu ambavyo sio vya kimungu? Do you know wakati ule Esau walikuwa twins nani na nani? Kama mnaweza kunikumbusha. Sijui walikuwa na watoto wa Yakobo, lakini Esau kulikuwa kuna watoto wawili walikuwa wamezaliwa. Hao watoto wawili walikuwa wamezaliwa walikuwa ni mapacha. Lakini walikuwa wamezaliwa tayari Mungu alikuwa amesha prophesy kwamba yule mtoto mdogo ndio atatawala, kama mnakumbuka. Lakini jinsi ilivyokuja kuwa, huyu mtoto mkubwa aliuza uzao wake wa kwanza, which I believe is Esau. Yakobo, thank you so much. Aliuza uzalio wake wa kwanza kwa ajili ya chakula tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kitu gani ambacho ni cha kimungu na kiachia kwa sababu ya vitu vidogo vidogo?
Jesus.
Unafanya exchanging of your destiny kwa sababu labda ya kitanda.
Tusaidie Yesu.
Unafanya exchanging of your destiny because ya maneno maneno. Unafanya exchanging of your destiny, una go against your spiritual father because ya pleasure tu wa few minutes.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia. Unajua, watch out, unalala na nani? Huyo unalala naye unamjua?
Ha!
Kwa sababu nakumbuka kwamba alivyokuwa amekimbia, kwa sababu alikula alishift uzaliwa wa kwanza wa mwenzie akajipa yeye Yakobo.
Jesus.
Then akakimbia Yakobo. Alivyokimbia akaenda kukaa kama nafikiri kwa Laban. Alafu akafanya kazi ili apate mke. Mke wa kwanza aliyepewa alikuwa sio mke anayempenda yeye. Lakini unajua Biblia inasema kwamba ile wedding ilifanyika usiku. Ndio hicho nataka niseme.
Ndio.
Wedding ilifanyika usiku. Kwa hiyo alipopewa yule mke, alipoenda kulala naye, alipoamka asubuhi akamwangalia akasema, "We nani?" Akasema mimi ni fulani. Kwa maana hiyo hakujua usiku mzima alala na nani.
Kwa Rachel na yule mwingine.
Yeye alikuwa anamtaka Rachel,
Yule mwingine kwa anaendelea, sio?
Lea. Lakini hakujua kama alikuwa amepewa Lea, pastor. Kwa miaka 7.
Ameshapigika miaka.
Biblia inasema kwamba alipoamka asubuhi, alivyomwangalia kwamba huyu ni Lea.
Piga miaka 7. Naye anamtaka Rachel.
Na yeye anamtaka Rachel.
Akarudi tena kwa mzee.
Kwa maana nyingine nataka kuuliza, unakijua unacholala nacho? Huyo unayelala naye unamjua? Na sio lazima awe mtu. Inaweza kuwa ni aina ya kitu fulani. Inaweza kuwa kuna kitu umekapenda, unakajua kwa kitu unakokapenda. Unakajua kana kudrive where, kana kupeleka wapi.
Na una picha huko. Ndio nilisema mwanzoni, every action has a reaction. Tumenyimwa kujua the magnitude of the reaction.
It's true.
Tumenyimwa kujua ukubwa wa matokeo ya hicho kitu.
Ndio.
Baadaye kitaita vurugu gani kwako mwenyewe, kwa watoto wako, kwa watoto wa watoto wako, kwenye afya yako, afya za watoto wako.
Ndio. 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 Ndio.
Tuwe waangalifu. Endelea.
Tunagombana gombana tu, hatujui kama watoto wetu watasafa.
Jesus.
Alafu tunaanza kuwafidi watoto maneno mabaya, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi.
Jesus.
Mtoto for real anakufuata, lakini mbeleni atakudrop.
Jesus.
Kwa hiyo we have to be careful decision tunafanya. Yani we have to be clever. Biblia inasema kwamba tuwe wajanja kama nyoka. Kwa hiyo angalia process yako, nitoke nje. Je, Mungu hiyo process anayoifanya
Ndio.
kwenye maisha yako, usichukue kama umelaaniwa. Hujalaaniwa.
Jesus.
Is a process, na Mungu he has to take you through process. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Hatuishie hapo.
Tutakwenda kuomba, tutakuombea wewe.
Hallelujah.
Unaiona namba yetu ya simu hapo kwenye screen ya TV nyuma yetu. Hiyo ni namba yetu ya simu. Inakuwa ngumu sana wakati mwingine kuweza kupata jibu moja kwa moja, lakini unaweza kutumia text na unaweza ukatutumia ujumbe kwa kutumia Messenger. Na kwenye Messenger ninakwambia ukweli, sasa hivi kuna message zaidi ya 1000.
Kwa hiyo huko usiende.
Usiende Messenger, kuna zaidi ya message 1000, zaidi ya message 1000. Yaani hapo nimezungumza kwa kifupi sana. Na huko ni kazi kweli kwenda kujibu kila mtu. Text ni afadhali, kutuma text ni afadhali, ni rahisi sana kuweza kujibu. Sasa tunawapenda, tutaendelea na hili somo. Ni somo refu sana. Tofauti kati ya Mkristo aliyepikika akaiva na Mkristo ambaye hajapikika akaiva, au Mkristo ambaye amepikika lakini akachomoka kabla hajaiva.
Hiyo sasa ni somo lake hilo. Kwa wale ambao mnakaa chini ya watumishi wa Mungu alafu mnaondoka kabla hamjawa anointed, mnaondoka kabla hujapata your mantle, hauja receive kile ambacho Mungu anataka ukireceive.
Hajaiva. Mungu atusaidie sana kabisa.
Yale mapepo ulio nayo na zile vifungo havijavunjwa vyote, lakini kwa sababu wewe umemjua mtumishi wa Mungu kwa kitu kadogo tu unachomoka, unaenda kutangaza, unajua yule yuko hivi na hivi na hivi, bila kujua kama unapoteza your what? Unapoteza your inheritance. Exactly. Unapoteza your inheritance.
Urithi, unapoteza urithi wako.
Ndio.
Kwa hiyo neno hili likusaidie. Ongeza bidii ya kumjua Mungu. Tumeingia mwaka 2019, 2019 ni mwaka ambao tunahitaji pia kumjua Mungu zaidi.
Ndio.
Nimekuambia neno moja kwenye Facebook juzi, narudia tena. Ni mwaka wa kupunguza marafiki. Unanisikia? Bakia na marafiki ambao Bwana amekuletea. Jua kutofautisha rafiki wa msimu na rafiki wa milele. Wengine hatupaswi kuita marafiki, hao tu ni watu wa Mungu, amekuja kutusaidia kitu fulani. Tusikimbie kimbie kuita watu marafiki.
Na ukipata
Tuwapende watu wote.
kweli kabisa.
Ukimpenda mtu sio lazima nawe na rafiki pia, jamani.
Na ukimpenda mtu sio lazima ajue siri zako.
Ukimpenda mtu sio lazima unayempenda awe pia rafiki. Ukimpenda mtu sio lazima ajue siri zako. Kumpenda mtu ni agizo ametuachia Yesu amesema, Mungu amelizungumza, tupendane sisi kwa sisi kwa heshima, tukiwatanguliza wenzetu. Lazima tupendane, lakini sio kwamba eti kumpenda mtu lazima awe rafiki yako. Mheshimu, mpende, mfurahie, yani tujue kutofautisha.
Muombee.
Mungu atatulinda na mengi.
It's true.
Wanadamu wenyewe sisi wenyewe hatujijui. Sisi wenyewe hatujijui.
It's true.
Kwa hiyo tulikumbuke hilo. Kuna watu leo wamegeuka, ukiungewauliza miaka 3 iliyopita kwamba hivi wewe utanigeuka, mwingine atakwambia mimi nikigeuka nikatwe mkono. Mimi nikigeuka mimi nikatwe mkono. Mwanadamu siku zote ujue ni binadamu. Mungu akubariki sana. Sasa kuna wengine wenu hapo mna machungu kweli, mmeumizwa kweli, na bila kugusa maumivu yanatoka wapi?
Kweli kabisa.
Wako hapa ndani mna maumivu yanatoka ndani ya marafiki mliowaamini. Kuna watu mna maumivu kutoka kwa ndugu, mwingine ukweni kwako, yani.
Kwa ndugu ni kisu.
Na Bwana asipokuponya, Bwana asipokuponya.
Na kitu kingine naogopa kusema sana kwa sababu ninaweza nikasema vitu afu vikaingia vibaya, lakini kuwa
Ndio.
ukikua kuna vitu utakuwa mwangalifu.
Ndio.
Na unapokuwa unakuwa, be careful na marafiki wenye umri mdogo. Sijui nisemeje. Waliokuwa na umri mdogo hawajui mengi.
Sikiliza kwa makini.
Kwa hiyo ukiwa na miaka, natoa mfano miaka 56, marafiki zako wewe ni 30s na 20s, tayari kwenye shida, au ndio washauri wako, uko kwenye shida kubwa kwa sababu hawajaona mengi,
Ndio. Vijana jamani, sisi tunawapenda vijana, vijana tunawapenda vijana, Mungu awabariki.
lakini ni hatari
Lakini vijana hamjui mengi. Kwa hiyo kaa chini, ufunzwe, ujifunze, ufundishwe, ufundwe. Ufundwe kuhusu kazi ya Mungu, usikurupuke. Hatuingii kwenye kazi ya Mungu kupitia mlango wa nyuma.
kabisa,
Hatuingii kazi ya Mungu kwa kuwachafua wengine ili sisi tufuatwe. Hautafuatwa. That is stupid of you. Lazima ukae chini ujifunze na uende kwa uangalifu, ufundwe. Sisi wenye marafiki, Mungu anasema, mama anasema sisi wenye marafiki vijana. Vijana ni wana nguvu, Bwana anasema. Lakini vijana wengi hekima.
hawana.
Hekima, hekima. Na lazima ujue kuna hekima ya kimungu inayotoka juu na kuna hekima ambayo unaipata kwa kufundishwa, una gain wisdom. Sasa kwa kukaa na watu wazima inakusaidia sana. Sisi watu wazima tujilinde kuto kuwafanya vijana kuwa marafiki zetu sana.
Na sisi sio kama ni watu wazima sana, lakini with little that we have.
Tuwapende, tuwafundishe, tuwasaidie.
Unajua vijana wana moto, kwa hiyo wanaweza wakafanya vitu vya kuriski. Na Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu. Kuna wengine wanasema kwamba kwa sababu vijana wana nguvu.
Nimewaandikia ninyi vijana na mmemshinda yule mwovu.
Nimeandika nyinyi kwa sababu mna nguvu, nimeandika nyinyi wazee. Ehe. Kwa hiyo we need vijana.
Ndio.
Lakini mchungaji, usiwe na washauri vijana. Usizungukwe na armor bearers wenye umri mdogo wakawa wanakushauri. Utawapita wenye hekima ambao wangeweza kukupa hekima. Unajua kwenye huduma kuna stages tatu ambazo mtu lazima azipitie.
Hata kwenye ndoa
Stage ya kwanza ni period of preparation.
Kipindi cha kuandaliwa au kupikwa, tengenezwa.
Iko kipindi unaweza kuwa Mungu amekuwekea anointing, lakini hiyo anointing yako haiwezi ku break every yoke. Kuna somewhere you need older people in the faith kukunature.
Kweli.
Kipindi cha pili is a period of rejection. Mungu amekuprepare. Mungu alimpaka mafuta Daudi. Daudi akafanya makubwa kwa Israel, akaweza kumuua Goliati. Lakini kama unakumbuka, baada ya pale alipitia kipindi kigumu sana, kipindi cha kukataliwa hata na Sauli ambaye alimsaidia.
Jeez.
Sasa ukifika kwenye kipindi ambacho ni cha rejection, usiache kazi ya Mungu, kwa sababu kipindi period inayofuatia is a period of exaltation. Ndio unakuja wakati wa wewe kuinuliwa. Sasa kwenye kipindi cha rejection, ukiacha kila kitu, kwa maana wakati wa kuinuliwa hautakukuta pale unapopashwa kuwa. Na ndicho kizazi cha leo kilivyo. Kizazi cha leo hakitaki ku go through pain, hakitaki ku go through rejection, hakitaki ku go through rebuke.
Rebuke. Rebuke. Kabisa.
Sasa sisi ni watu gani ambao hatuwezi ku go through any rebuke?
Halafu inachoogopesha vijana, Mungu amewabariki vijana wa sasa hivi wana talents, wana talents, yani wana talents sio mchezo.
Na hizo talents ndo zinawaua.
Unakuta yuko mdogo tayari ameanza kupata talents, ameanza kusifiwa, kichwa kimeanza kuwa kikubwa. Kichwa kikianza kuwa kikubwa, anaanza kuwa na kiburi.
Anafikia sehemu, wanamuziki wamefikia sehemu kipindi ambacho wanaona kwamba kanisa haliwezi kwenda bila wao.
Che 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 che. Che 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 che.
Kweli kanisa haliwezi kwenda bila wewe.
Jamani.
Wanamuziki wamefikia kipindi ambacho wanajiona wao, yani bila mimi hili kanisa haliwezi. Kweli una macho mawili, ukiamka asubuhi unanuka mdomo.
Na ni wa muhimu, lakini hawawezi wa...
Kweli Mungu afanye wewe kanisa liende kwa sababu yako wewe? Kweli? Na wewe mwanadamu kweli unaona kama mimi Bwana kwa sababu ya talent. Walikuwepo wangapi wenye talent walishakufa? Walishaoza.
Mungu atusaidie sana.
I'm talking na wale ambao wana talent za kuimba. Watu wenye kuimba wana viburi jamani. Watu wenye kupiga mziki mna viburi jamani. Mngekuwaga mfi, tungesema nyie ndio nyie. Mngekuwaga mpati matatizo. Na wengi wenu mna matatizo ya ndoa yasiyoweza kuzibika. Wengi wenu uzinzi umejaa ndani. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo shetani anakaa.
Uzinzi, ujanja ujanja.
Aya. Wizi, uongo, kudanganya wake.
Yani jamani.
Mke anakaa nyumbani kumbe unamdanganya to the fullness.
Jamani. Jamani, jamani. Yani
Nilikwenda kanisani kumbe nilikwenda kuzini.
Jesus.
Kwa hiyo tuwe uangalifu, sio tu wanamuziki, lakini sisi ambao tuna kitu. Nasema wanamuziki kwa sababu Lucifer mwenyewe alikuwa ni praise worship leader wa kumfanyia Mungu mema.
Come on. Come on.
Makanisa mengi yanaharibiwa na wanamuziki. Mwanamuziki anakuwa hamjui Mungu, lakini anataka kiimba akiondoka mumpe $300. Yaani mwanamuziki nafikia analipwa zaidi hata ya mchungaji. Lakini sasa tuangalie wanamuziki wangapi wataingia mbinguni. Ndio tutashangaa. Wale wanaokaa kwenye pews wale ndio most of them they will make it to heaven. Kwa nini? Kwa sababu hawana
Tunakutia moyo leo unapoendelea kuwa mtu mzima, kama wewe ni kijana, jua kwamba hekima, wisdom is a principal thing. In all of your getting, get wisdom, get understanding. Katika vyote unavyovipata, hekima ni ya muhimu sana uipate. Ufahamu wa kimungu lazima uupate. La hivyo ni vitu vya muhimu sana. Tujizungushie, tuwe karibu na watu ambao ni watu wazima na wamekuwa processed.
Jesus.
Itatulinda na mengi.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Tutaomba, na baada ya kuomba, kama una swali utatutumia ujumbe.
Asante Yesu.
Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuwepo hapa kwa muda sasa karibia wa masaa mawili tukiweza kushirikiana na watoto wako.
Hallelujah. Pokea sifa na utukufu Bwana. Nastahili kuabudiwa. Ndio Bwana.
Tunakushukuru sana kwa maneno ambayo tumezungumza, ambayo yana lengo la kumtengeneza mtu, kumpa msingi wa kushikilia na kusimamia ili ujengwe sawa sawa.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, maneno haya yakapigwe muhuri ndani ya mioyo yao. Kwa jina la Yesu Kristo, maneno haya yakapigwe muhuri ndani yao E Jehova, katika jina la Yesu Kristo tunaomba Mungu mwema utawasaidia watoto wako wale wenye uchungu, wameumizwa na mengi, wameumizwa na wengi.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Kwa damu ya Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, gusa watu wako Bwana, ponya mioyo yetu Bwana, ponya nafsi zetu, ponya maisha yetu, ponya kuingia kwetu na kutoka kwetu kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, hakuna anayeweza kuwaponya isipokuwa wewe. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu utawalinda, utawaponya, utawasaidia.
Ponya roho zetu kwa jina la Yesu. Takasa mioyo yetu Bwana kwa jina la Yesu.
Jehova wafariji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu mtakatifu kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana, neema yako Mwokozi, funike kwa neema yako Bwana.
Haleluya.
Tulinde na uovu na ubaya kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Katulinde na dhambi kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Katulinde na premature death katika jina la Yesu.
Haleluya. Kwa jina la Yesu.
Neema yako isipungue maishani mwetu Bwana. Na wale ambao walikuwa wamekata tamaa ukawatie nguvu tena, watie nguvu tena kwa jina la Yesu, maana tunakuhitaji wewe Bwana katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Na wale wenye gift ambao wanahitaji kukurudia wewe Bwana, waweke conviction ndani yao katika jina la Yesu.
Haleluya. In the name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu nawaombea wachungaji walioumizwa, ambao wanatamani kuiacha kazi ya Mungu, give them strength again in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Waweke watu ambao wanaweza kupumzika kwao kwa jina la Yesu.
Do it, Lord God, for your glory.
Neema yako Bwana, wewe ni tumaini letu na uzima wetu kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Neema yako inatutosha Bwana.
Asante Yesu.
Waponye watu wako walio wagonjwa ukawafungue katika jina la Yesu.
Asante Jehova.
Waliochoka ukawatie moyo kwa jina la Yesu.
Ponya walio wagonjwa kwa jina la Yesu.
Watoto ambao wamekengeuka Bwana ukawarudishe kundini kwa jina la Yesu.
Waponye Bwana kwa jina la Yesu.
Wazazi ambao watoto wanavuta bangi, wanakunywa pombe, watoto wamekuwa kama vichaa, Bwana ukawatembelee kwa jina la Yesu.
Waponye Jehova kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wanawake ambao waume zao wamegeuka na kunywa pombe na kuwa walevi na kuwa wazinzi, kwa jina la Yesu ukawasaidie Bwana.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Wape neema yako Baba yatima na wajane kwa jina la Yesu, kwa maana nalikuwa yatima na ninaelewa uyatima Baba, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo asaidie. Jina la Yesu Kristo.
Somesha watoto wao Bwana, watie nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Wewe ni baba wa yatima, mume wa wajane kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Weka chakula kwenye meza zao kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Weka mavazi katika miili yao kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Oh, wape favor kwa jina la Yesu. Oh, wape favor kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Wewe ni Bwana wa mabwana usiye na upendeleo.
Jina la Yesu Kristo.
Tunakupenda, tunakuheshimu Mungu mwema. Pokea sifa na utukufu Bwana wetu. Tunaomba na kukushukuru. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Tunawapenda sana. Na Mungu awashike.
Asante Yesu.
Mungu awapiganie.
Hallelujah.
Mungu awe nanyi katika jina la Yesu Kristo. Tunaanza vipindi vya Facebook. Mama, hebu azungumze kidogo kuhusu vipindi vya Facebook tunavyokwenda kuvianza.
Tutaanza vipindi vya Facebook next week, lakini tutawapa ratiba ili tuweze kuifanya vizuri, tusiwe tunakuja tuna miss. Tutawapa ratiba. Pray for us.
Kabisa.
Unakumbuka kuna mtumishi mmoja I think ni Daudi alisema kwamba you are the one who keep me from falling.
Jesus.
Pray that God will keep us from falling. Mimi na Pastor Donis sio chuma, sio miungu.
Kabisa.
Ni wanadamu kama wewe tunayemtegemea Roho Mtakatifu. So pray for us ili Mungu atu keep from falling.
Jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Tunawapenda. Si kama una wimbo nataka tuulize au tuweze tuache tu watu waimbe.
Hallelujah. Amen. Nataka kuweka wimbo.
Kama ungependa kufanya. Si tumeenda muda gani?
Labda tumeenda muda mrefu.
Okay.
Watu waage kwa wimbo. Unajua sisi Wakristo, mnakumbuka Wakristo wa baba zetu wa zamani, unasalimiwa kwa wimbo na unaagwa kwa wimbo. Kwa hiyo ngoja. Sijui tuweke wimbo gani. Hallelujah.
Na upendo labda mkone.
Yeah, you can put.
Sio hii.
Hallelujah.
Sio huu, wala sio huu, huu.
Wapa rafiki mwema.
Unajua eh?
Hey, akatalage mtu.
Okay.
Hallelujah. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Tutapiga wimbo wa Michael Ambaye. Mungu awabariki, unaitwa Rafiki Mwema. Na ningependa kutia moyo watu wa Mungu. Napenda niwatangazie kama May tutakuwa na conference. May
24, 25 na 26.
ile That week ya Memorial Weekend tutakuwa na conference ya siku 3.
Memorial, yeah.
Kwa hiyo tunaomba kama unaweza kuweka note on your calendar, make note of this on your calendar.
Make note of this. Ile weekend ya tarehe, nafikiri tarehe 24, 25 na 26 Mei tunataka kufanya conference.
Ile wiki ya yeah.
Tunaendelea kumwomba Mungu atufanikishe na kutusaidia. Labda nisiache kusema neno hili, kama moyo wako unaguswa, unapenda kusupport huduma yetu, uwe huru kabisa kuwasiliana na sisi. Mungu akubariki sana.
Oh Yesu, tokende lisusu epai ya nani? Tala biso toye tomibwaki na makolo na yo, Yesu. Na ye na mai na miso koluka yo moninga malamu nzambe na bikamwa likonzi ya bakristu Yesu Mesiya kumu monene engambe mobali. Biso toye na mai na miso Shaddai koluka yo moninga malamu nzambe na bikamwa likonzi ya bakristu Yesu Mesiya kumu monene engambe mobali. Biso totaleli yo Nzamba boye nazwa ye wapi ye na yanga motema ozalaka na mbanda te Yesu baidole bato te mekweya otikala yo moko. Oh, Jésus Christ Nzamba lole ye totaleli yo ye moninga malamu. Leza wa mulu akwela muchima kafula moba mulunda muyampe yabakiba mwana leza leza mukatampe ya ulonge bya tumbo mulunda muyampe emungu abanze wabingelengelele byokeno wamitaka ya ulonge bya tumbo wangu mie mtetezi wangu simama Mwokozi nipate ushindi na kulilia Baba
Wangu mie, mtetezi wangu, rafiki mwema,
Jésus Christ rafiki wangu
rafiki mwema,
wenjo jibu ya maombi yangu shusha mkono wa mbinguni tobanda nokala utabo mwane malgré leo eleva otikala fidèle
rafiki mwema, moninga malamu,
moninga malamu Nzambe lole ata na ye na binsekwa na bilamba. Hey, Jésus Christ
hakatalagimu,
ami fidèle Yesu Nzambe. Hey, Chilo Yesu wakwimba mu misambo enyi moyi wa munde. Hey, enga wanywe balinganga jamais lokola ya Yesu ata na ye na ntongo akoyambanga nazonga na midi akoyamba ngai ata na ye butu akanga elongi te o Yesu Yesu.
rafiki mwema.
Mungu awabariki sana.
Lezo bilongo ya kutempelwa abe walusalusu ya kunena uka ulonge bya tumba uka wesele wa bajese abe mulunda muyampe.
Huu wimbo naupendaga sana, rafiki mwema asiyekataa mtu. Naupenda sana huu wimbo.
Haleluya. Mchungaji mwema
Rafiki wangu,
ei wangu mimi Chini mpaka weye, mpaka weye.
Mungu awabariki sana, tunawapenda jamani. Amen.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana.
Usiache kushare kwenye Facebook kama umeweza kuangalia ukabarikiwa, usiache kushare, hata ukishare mara mbili, mara tatu, mara nne, share kwenye Facebook yako.
Amen. Amen.
Tutaonana tena wiki ijayo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni.
Asanteni sana. Amen.